So this is a great time. We will all go in front of the Lord.
Tutaenda kumrudishia sifa na shukurani
We will give thanks back to Him
kwa muda na wakati mzuri ambaye ametukusanyisha sisi wote kwa pamoja mahali hapa.
for the great time that He has brought us all together.
Maana imepita wiki mzima gisi tulikuwa pamoja tena.
Since it has been a week since we are all together,
Ametukirimia tena neema, sisi wote tuko wazima.
He had grace or favor upon us, and all of us are alive.
Tutaenda kumuinua, tumwambie asante na tuweke wengine wote kwa njiani karibu kwa maombi.
We're going to lift Him up and then say thank you, and also pray for those who are still on the way coming.
Baba, tunainua jina lako, tunasema asante Mungu wa uzima. Tunalibariki jina lako na kuinua maana uko mwema. Asante kwa uweza wako na nguvu na mamlaka, maana unatosha na unaenea Baba yetu. Bwana, tazama imepita wiki mzima tuliachana na wandugu na wengine tulikutanana siku ya jana kwenye maombi. Yesu, ulikuwa mwema kwetu Yawe, haukutupungukia wala kutuachilia. Mkono wako wa ulinzi ilikuwa upande wetu Yesu. Umetukutanisha tena katika singa upendo Yesu. Leo tena tumeonana Bwana, kila mmoja ameona mwenzake tena Jehova. Tunashukuru kwa neema yako Bwana, ambaye neema yako ni mkubwa kwetu Jehova. Acha sifa ikurudilie Jehova. Tunasema asante Bwana, tunasema asante Bwana. Katika wiki mzima ulikuwa nasi Yesu, na siku ya leo tena tumeonana Bwana. Tunasema asante Jehova. Tunainua siku ya leo kwenye vitanga vya mkononi mwako. Tunataka Bwana utawale pamoja nasi siku ya leo. Onekana Bwana katika ibada ya leo. Tunataka tukuone wewe Mungu pamoja nasi Jehova. Tunaomba wa malaika waje tujumulike kwa pamoja katika ibada ya leo. Tunaomba presence yako Mungu iwe katikati yetu Bwana. Tunakualika Bwana wa kazi, tunakualika Mungu, karibu utawale katika ibada ya leo. Tunataka uje tuhudhurike kwa pamoja Bwana. Acha Roho Mtakatifu, mwalimu par excellence, kiongozi mwema, shuka ushuke ushuke, tuje pamoja, tujumuike kwa pamoja katika ibada ya siku ya leo. Acha yoyote aliyeingia mahali hapa asirudi vile jinsi alivyoingia Bwana. Bwana, acha aliyekuja mgonjwa apokee uponyaji katika jina la Yesu. Acha aliyekuwa na huzuni Mungu apate kupokea faraja ya moyo Bwana, maana wewe ni mfariji mwema Jehova. Tunainua hata wengine wenye iko njiani kwenye vitanga vya mkononi mwako. Tunaomba Bwana uwatangulie Jehova, kama vile ulivyotutangulia Mungu, kama vile ulitembea pamoja nasi tumefika kwa amani. Tunawaweka vile vile kwenye vitanga vya mkononi mwako, wafikishe kwa amani na salama. Tutabariki jina lako, tunakuinua na kukutukuza Bwana. Tunakukabidhi kipindi yote Bwana, utawale, uonekane maana wewe ni Bwana wa kazi, tangulia kazi yako. Asante Bwana, maana utatuongoza, utatawala na utaonekana Bwana, utadhihirika na kutukuka Jehova, maana wewe ni Mungu. Sifa na heshima ikurudilie Jehova. Asante Bwana, maana uko mwema. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Tutaenda kuomba baba yetu Papa Polidoro kuinua bendera yetu katika jioni ya leo.
We will ask our Father, Pastor Polidoro, to close with the service.
Karibu baba.
Mungu naye eshi milele, tunalibariki jina lako wewe ambaye maisha yetu yako mikononi mwako. Tuseme nini kupata neema na kibali jioni ya leo tena? Bwana Yesu, umetujalia neema Bwana, hatuna habari ya huzuni, hatuna habari ya matanga, bali Mungu umetupa neema ya furaha ya wokovu. Ndiye maana tuko mahala hapa. Limidiwe jina lako Yehova Mungu wa pekee. Na wakati muda ulipofika, tulijua ya kwamba tumepanga saa ya saa 10, tuache vyote tuje tukusanyike, tumrudishie Mungu ambaye pumzi tunayopumua iko mikononi mwake, tumrudishie utukufu, tuwe wa rekonesa. Asante Yehova Mungu wetu. Baba, tunasema asante kwenye kusanyiko la leo. Baba mtakatifu, wewe ni Mungu. Maandiko yanasema wakati wa Ayubu, wana wa Mungu walipokuwa wakikusanyika, aseme na shetani naye alikuwa anakusanyika, kwa sababu yeye hangoji kualikwa.
Kwa kama mtumishi wako anavyoomba kila siku, lakini kwenye Yeremia, wewe Mungu wa utaratibu unasema muniite. Bwana Yesu Kristo unasema muniite nami nitaitika. Bwana, ndiye maana kwenye mkutano wa leo tunakuita Mungu uliyetupa masikio, maana umesema umetuumba kwa mfano wako. Bwana, haungesema tukuite kama usingelikuwa na sikio la kusikia. Tunakuita na ukasema nitaitika. Hivyo Bwana wangu, kusanyiko hili siyo kwa ajili ya harusi, kusanyiko hili siyo kwa ajili ya politike, kusanyiko hili ni kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Ndiye maana tunaomba Masia, sisi hatujui kukutukuza. Ulisema Roho Mtakatifu atakuja kunitukuza mimi. Ndiyo maana tunafungua milango ya mioyo yetu. Roho wa Bwana atawale mahala hapa, alitukuze jina la Yesu ndani yetu. Asante Mwokozi na Mungu wetu. Tunawaweka walio njiani, tunaomba ulinzi, uwafiche, uwafunike kwa damu ya Yesu Kristo, uwaongoze kwa amani. Shetani asibadilishe Bwana wangu furaha tuliyo nayo aibadilishe kuwa kilio, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba uwalinde na ajali za barabarani na mambo mengine yote, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu msimamizi mikononi mwako, atakayetuongoza kwa sifa na maabudu, atakayetuongoza kwa nyimbo mbalimbali, waimbaji wote na neno lako Bwana Yesu. Inspiration ya Saint-Esprit ndiyo imanifeste hapa utukufu wa jina la Yesu. Tunakushukuru na kukubariki katika jina la Yesu. Nafunga nguvu za giza na mipango ya kuzimu na kila roho isiyomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake isipate kibali mahala hapa. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tafadhali tusikale,
And please don't be seated.
tusimame.
Let's be standing up.
Tunaingia katika kipindi ya kujipatanisha na Mungu wetu.
And it's a time that we can get reconnected with our God.
Tenda kuacha mama yangu Mama Dorcas kutuingiza kwenye nyimbo ya msamaha.
And I will ask Mama Dorcas to lead us in the song that will lead us into forgiveness.
Karibu mama.
And welcome.
Taimba 291.
And 191. 291.
Mimi mwenye hatia nilikombolewa, Mwokozi alipojitoa. Dhambi zangu na zako alizichukua, kwa damu aliniokoa. Imba dhambi zimetundikwa msalabani, alipojitoa Mwokozi wangu alizarauliwa na kukataliwa, hatupatanishe na imba na Mungu alizarauliwa na kukataliwa, hatupatanishe na Mungu. Yesu mwenye upole na mwenye upendo, mimi ananitakasa.
Yesu mwenye upole na mwenye upendo Baba ananitakasa. Imba nimepata uhuru kwa Yesu Mwokozi wangu alikufa. Imba dhambi zangu zimetundikwa msalabani, Bwana alipojitoa. Mwokozi wangu Yesu alizarauliwa na kukataliwa. Imba na mwambata, mimi na mwambata, sitaki kumwacha Baba kwa kuwa imba na kusifu, na kusifu Yesu unayenipenda mimi daima. Imba dhambi zangu zimetundikwa Baba msalabani.
Let's all have to pray. Au nom de Tout-Puissant, au nom de l'Éternel, Père,
Sistahili kuita jina lako Yesu,
Père,
nikijitazama mimi mwenyewe Bwana sistahili.
nous devons nous C'est vers toi, Papa.
Uchafu Yesu, nioshe, unitakase Yawe, unikubali Bwana, nashuka ninanyenyekea chini ya miguu yako Baba, nikiona utukufu Jehova, kubali Yesu.
Nous venons te demander le pardon. Le pardon de nos péchés, le pardon pardonne nos péchés, le pardon qui nous bénit, Papa, Jésus. Que tu sois béni, Papa. Père, aie pitié de nous. Pardonne-nous quand nous venons devant toi, Papa. Aie pitié, papa, nous te demandons. Père, bénis, papa. Libérez-nous, pardonne. Pardonne dans nos ennemis, pardonne nos enfants, pardonne nos frères et sœurs, pardonne nos
Chini
Le sang de Jésus-Christ, le sang de Jésus-Christ,
yako Bwana,
sanctifié par les paroles, papa, au nom de Jésus-Christ. Le sang de l'agneau immolé, le sang, oh, de l'agneau sans tache, qui est plus grand que le sang d'Abel, papa, que ça soit purifié, afin que soit Jésus-Christ, sanctifie, papa, nous inclinons ton église, sanctifie nos routes, papa, sanctifie nos ennemis, sanctifie nos filles, sanctifie nos filles, papa, afin qu'ils ne pardonne.
Mbali na wewe Yesu, lakini kupitia damu yako ukatupatanisha na Baba. Ninaomba damu yako inioshe na initakase. Takasa mwili wangu wa ndani, takasa tabia yangu, matendo, mawazo, hata kuona kwangu unitakase Baba. Nikubali siku ya leo Bwana, unioshe Jehova, unisafishe Bwana. Niko chini ya miguu yako Yesu, niko chini yako Bwana, ninashuka, ninanyenyekea.
Katika jioni ya leo nisirudie jinsi nilivyo, Jehova Bwana wangu na mwamba wangu, ninaomba Bwana unikubali, unikubali Yawe, kubali nyumba yangu, kubali mume wangu, kubali familia yangu, kubali watoto wangu. Ninaomba Bwana utukubali sisi sote katika ibada ya siku ya leo Bwana, usituhesabie wingi wa makosa, bali rehema yako juu ya maisha yetu. Ututakase na utuoshe katika jioni ya leo. Hata wandugu zetu walioko njiani Bwana, wakubaliwe na wewe Bwana, watakaswe na wewe Jehova, ili sisi wote tupate kukulaki mawinguni Jehova. Asante Bwana, maana wewe ni Yesu, utatenda na utaonekana kwa ajili yetu. Asante kwa msamaha, asante Bwana, maana umetukubali. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Utaenda kuacha Papa Juma kutuwakilisha. Karibu kwa maombi.
Tunapaza sauti mbele yako, tunakulilia wewe Mungu, tunakutafuta kwa mioyo yetu, kwa sababu tunajua ya kwamba ni wewe mwenyewe Bwana Yesu uliyetoa maisha yako kwa ajili ya dhambi zetu. Ulikubali kuacha utukufu ukashuka Bwana Yesu, ili tuweze kupata msamaha wa dhambi, tuweze kukombolewa. Na ndio maana Kristo tulikuwa mbali, lakini Jehova, ni kwa neema yako tumepata tena neema ya kuwa watoto wako. Lakini Bwana Yesu, tumejikwaa, tumeteleza, tumeanguka. Na ndio maana Bwana Yesu tunakubali kusimama, tunakubali kusimama tena, tuje mbele yako Bwana Yesu. Tusamee, utusamee Jehova, usamee kila umoja wetu, usamee mama aliye mahali hapa, baba aliye mahali hapa, kijana aliye mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo. Usingeliangalia ukuu wa dhambi, usingeliangalia wingi wa makosa, usingeliangalia Jehova, macho ya rehema ishuke kwa ajili yetu magharibi ya leo. Mungu wetu na Bwana wetu, tunapenda Bwana tupatane na wewe, tuwe na uhusiano na wewe, tuwe na connection na wewe. Na ndio maana Bwana wangu tunakiri dhambi zetu, tunakiri maovu yetu, tunakiri Jehova yote tuliyokukosea kunjia ya maneno, kunjia ya mawazo, kunjia ya matendo. Tunakuomba utusamee, utusamee Jehova, utusamee Kristo, samee jemadari mwema, Mungu na mtakatifu, acha rehema zako zishuke ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu turumie, uturumie Baba, tunakusihi, tunakubembeleza Mungu wangu na Bwana Yesu, shuka utusamee Baba, shuka utusamee Jehova. Hatukuja hapa tupendeze wanadamu, hatukuja hapa tufurahishe wanadamu, hatukuja hapa tuoneshe mavazi, lakini Biblia inasema wewe hauone gisi watu wanaona, unaona kwa ndani, watu wanaona kwa nje. Baba, tunakuwa wachafu ndani, tunafanana makaburi, tunafanana sahani yenye kuwa na buchafu ndani Bwana. Na ndio maana ulisema safisha kwanza ndani, kisha na nje takuya baadaye. Mungu, mtu wa ndani amechafuka na maneno yetu, amechafuka na matendo yetu, amechafuka na mawazo yetu. Utusamee Jehova, takasa mtu wetu wa ndani, takasa mtu wetu wa ndani Jehova. Ni damu yako tu inayokuwa na nguvu ya kutakasa uchafu wa ndani kwa jina la Yesu. Hata daktari wa dunia hiyo hana dawa ya kusafisha, hata tukioka na sabuni ya modele gani, hakuna sabuni itakayotakasa dhambi, lakini ni damu yako tu inayokuwa na nguvu ya kutakasa dhambi kwa jina la Yesu Kristo. Osha, takasa Bwana, safisha, safisha Jehova, safisha Baba, takasa Kristo, tupendeze
Ya macho yako Mungu, tukufurahishe wewe, tusingelifurahisha wanadamu, na ndio maana tunakuita Mungu. Utukufu na heshima zikurudilie Mtakatifu. Asante Mungu kwa msamaha wa dhambi, ni katika jina lako Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaweza kulikaa.
And you may be seated.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Tunawakaribisha ninyi wote katika jina la Yesu.
We welcome you all in the name of Jesus.
Salimia jirani yako ya droite na ya gauche, umwambie karibu katika nyumba ya Bwana.
And greet your neighbor that's on your left and your right. Say, welcome to the house of the Lord.
Sisi wote tuko watoto wa Baba moja. Karibu nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tuko wandugu, tumekombolewa na damu ya Yesu.
We are all brothers who have been saved by the blood of Jesus.
Tunapasha patiana jambo na tunajuiana hali. Amene.
Yeah, it's always good to know each other.
Yote ni kwa utukufu wa Bwana.
All it's by the glory of God.
Pepea Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunafika kipindi mzuri ya kusoma Zaburi yetu ya siku ya leo.
It's a great time that we're going to read our Psalms
Tutasoma Psalm 23.
and Psalms 23, 23.
Tuomba kwa msomaji tafadhali tusaidie.
I will ask to our reader to read for us.
Psalm 23 tutasoma verse ya kwanza hadi ya 5.
And 1 up to 5.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Maandiko yanasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
I read the word of God. It says, the Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for his name's sake. Yes, though I walk through the valley of the shadow of death, I shall fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies, and you anoint my head with oil, and my cup runs over. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Hapa Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wetu,
Here the Bible says that the Lord is my shepherd,
hatutapungukiwa na kitu.
I shall not want.
Hata tupite katika shida gani,
Even though we go through any other problems.
anasema tusiogope, maana iko pamoja nasi.
And he said that don't fear, because he's along with us.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Samahani kwa mtafsiri, maana mimi naenda spidi, samahani kwenu.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaishi ni kwa neema ya Mungu. Amen.
We are living by the grace of God.
Amen.
Amen.
Hata ukipatikana hapa ni kwa neema ya Mungu.
And even if you are found here, it's only by the grace of God.
Maana wengi wanatoka njiani wanaelekea mahali fulani,
Like many people are out and heading somewhere,
lakini kuna wengine hawafike.
and some of them even don't reach.
Wanakamatia tu kama kawaida.
And they are being taken just like that.
Lakini unakuta kwa mwisho wa siku anasema nilikuwa naenda tu hapa ni 15 minutes, lakini unakuta anafanya ajali na maisha yanaishia hapo.
And say, oh, I was just going maybe a road for 15 minutes, but you find that he has gone into an accident.
Lakini kama unaona umedrive kutoka kwako, sama unaishi Centennial wala Federal, lakini umefika kwa amani na salama, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Yeah, sometimes here you are coming from very far, say Centennial or around Federal, you drove, you came here. It is only by God's grace.
Hata unaishi hapa Colorado Boulevard,
And you are thank God. And even if you live around Colorado Boulevard,
kutembeza tu kutoka hapo na hapa mpaka ukifika kwa amani na salama, inabidi unashukuru Mungu.
yeah, just driving and reaching here, It is worth that you worship God.
Maana kuna wengi wanalala lakini wanapotelea kule kule mausingizi.
And many people are slept and then they never woke up.
Hata pumzi yetu tunayopumua ni kwa neema yake tunaona siku inakucha.
Yeah, even the breath of life that we have, whatever we breathe, that means it's by the grace of God.
Na ndio maana ukilamuka unaona tena siku unasema sifa zimrudilie Mungu.
And that's why whenever you woke up and you see the day, you say that let thanks be back to God.
Amene.
Amen.
Siko mhubiri, lakini ilikuwa neno kidogo nilipenda tuchangie siku ya leo.
I'm not a preacher, but it was just a short verse that we wanted us to share together.
Ya nitaenda kukaribisha mwimbizaji wetu,
I would like to welcome our song leader for today,
atatuingiza katika kipindi cha sifa na maabudu.
and who will lead us in the time of praise and worship.
Ndakuomba ndugu yangu tafadhali, kama hauko mgonjwa na kweli uko rekonesa gisi uko vile uko kwa neema ya Mungu,
And I'll ask you, my beloved, please, if you are not sick, and if you are faithful and you know that if you are here today, it's by the grace of God,
simama umuimbie Mungu, mchezee.
stand up and then praise God and dance for Him.
Hakuna kenye utapatia Mungu, maana yote ambayo unaona ni mali yake,
And there's nothing that you can give to God. And because everything that you see belongs to Him.
na wewe peke uko mali yake.
And even yourself, you are also His belonging.
Hata akipenda kukuvuna saa yoyote yenye anataka hatakuvuna, maana hana mshauri,
And if you like to harvest you, He can do that at any time because He doesn't have any counselor.
na hakuna mwenye atamkataza nasema wewe subiri kwanza, hapana.
And nobody will forbid him, say that no, it's not the time. No.
Ndio maana tumrudishie sifa na shukrani.
That's why we need to give thanks back to Him.
Amen. Karibu baba, na Mungu akubariki.
And welcome, Papa. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ukitambua kitu kimoja,
If you recall something
kuwa kwako hapa
and your being here,
ni neema ya Mungu tu.
it is God's grace only.
Maana wazuri walikuwepo,
Because many good ones, they were there.
wenye utajiri zaidi walikuwepo,
And those who are rich also, they are no longer.
lakini majina wameshabadilishwa, wameitwa marehemu.
And some of them, the names have been changed. They are now dead people.
Sio kusema uko so special,
It's not that you are so special.
ni kusema kuwa neema Mungu bado ingali juu yako ili umtukuze.
Yeah, that means that the grace of God is still upon you. That's why you need to worship Him.
Amen.
Amen.
Biblia inasema kusifu kwa wapasa wanyovu wa moyo.
The Bible says,
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua uko nani utasifu kwa kweli. Amen.
and if you know that you have that, you really praise.
Basi tufungue vitabu vyetu
Let's open our songbook.
149.
And 149.
Naomba asiyekuwa mgonjwa tafadhali usimame.
149.
Asiyekuwa mgonjwa tafadhali simama.
And the one who's not sick, please, if you can please stand up.
Mwambie Mungu, nimeiona siku ya leo ni kwa neema.
And say, tell God that I see this today, it's only by the grace.
Uzima ninao ni kwa ajili ya neema yako.
And the life that I have, it is because of your mercy.
Uzima ninao moyoni daima.
Aliniondoa porini akanitunza shambani mwake na sasa nakuwa wa kwake. Amena. Ukijua maana ya nyimbo utajua uokovu ni nini. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuimba ingine pambio, tutahitaji wapiga muziki. Nyimbo inasema huri mwiza, maana Mungu ni mzuri sana. Haijalishi nini uko napitia. Amen. Haijalishi situation yako iko modele gani, lakini maandiko anasema kabla ungali napumua bado lingali tumaini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo makofi na vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza maana e akiricyubahiro. Uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza maana. Oh, uri mwiza Jehova, uri mwiza uri mwiza maana akibicyubahiro. Uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza mana. Oh, uri mwiza mana, uri mwiza, uri mwiza mana, akibicyubahiro. Uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza mana, akibicyubahiro. Oh, uri mwiza mana yanjye, uri mwiza, uri mwiza Jehova, akibicyubahiro. Uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza mana, akibicyubahiro. Oh, uri mwiza mana yanjye, uri mwiza, uri mwiza Jehova, akibicyubahiro. Uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza mana, oh, uri mwiza Jehova, uri mwiza, uri mwiza mana, akibicyubahiro. Uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza mana, akibicyubahiro. Oh, uri mwiza Yesu, uri mwiza, uri mwiza mana, akibicyubahiro. Uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza mana, akibicyubahiro. Oh, Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel Baba, pokea sifa zako. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel Baba, pokea sifa zako. Oh, Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel Baba, pokea sifa zetu Baba. Emmanuel, Emmanuel Baba, pokea sifa zetu. Oh, Emmanuel, Emmanuel, Oh, sina shangazi, sina sema, sina mdogo, niko na Shilo wangu, mchungaji wa moyo wangu. Sina Yesu, sina baba, sina mama, Yesu ndio kila kitu. Sina shangazi, sina mama, niko na Yesu wangu, mchungaji wa moyo wangu. Mwana uri mwiza Jehova, uri mwiza, uri mwiza mana, akibichubahiro. Yesu ni mwiza, Yesu ni mwiza cyane, Yesu. Oh, uri mwiza Jehova, uri mwiza, uri mwiza mana, akibichubahiro. Yesu ni mwiza, uri mwiza mana, uri mwiza. Uri mwiza Jehova, uri mwiza, uri mwiza misi yose, akibichubahiro ye. Niwe usumba byose mana. Uri mwiza mana, uri mwiza, uri mwiza mana, akibichubahiro ye. Usumba byose, niwe usumba byose mana. Mana yanje. Sina baba, sina mama, niko na Jehova wangu, kamanda wa vita vyangu. Sina mama, niko na Yesu wangu, mchungaji wa moyo wangu. Sina shangazi, sina sema, sina mjomba, niko na baba wangu, apita baba wote.
Hakuna mwingine kama wewe Jehova.
Unaweza kuwa na baba, unaweza kuwa na mama.
Haleluya.
Wakati ya situation, mama atafika kwa retard, baba atafika kwa retard, lakini Yesu atakuwa numero 1 kurépondre kwa situation unayoipitia. Bwana Yesu.
Asifiwe.
Praise the Lord.
Unaweza kuona kila mtu, unaweza kuona kila mtu, lakini Yesu anapita kila mtu.
You might have everybody. You might have everybody. But Jesus, and he's above everyone.
Yesu atasimama wa kwanza.
And he can get up first.
Mama atakuacha kwenye kitanda cha hospitali, baba atakuacha kwenye kitanda hospitali, Yesu atabaki na kukumbatia.
Yeah, he will take you out. Yeah, Jesus will still be there to comfort you.
Haleluya. Yesu.
Jesus.
Unajua, niko najifunza mengi na Mungu.
You know. And I am learning a lot from God.
Unaweza kuwa kwenye kitanda hospitali, mama anakuja kukuona na kutia moyo kwa wakati ule, baba anakutia moyo kwa wakati ule, lakini itabidi uende kazini.
You might be in the bed, and the mother will come and comfort you. And the father will come and comfort you.
Nani atabaki na wewe kwa dakika kama hii?
But they must go to work. And who's going to be with you at that time?
Yesu atasimama, atakukonsole, haijalishi situation unayopitia.
Jesus. And just will stand there and will comfort you no matter what the situation you're going through.
Ukiamini utaishi mkono wa Mungu.
If you believe, you will see the hand of God.
Tunaingia kwenye wakati wa maabudu.
And we are now at the time of worship.
Wakati wa maabudu, mimi mara nyingi nasema wakati wa maabudu mke wangu ana ile muda, aimerite ile muda.
And most of the time I say, in the time of worship, yeah, he doesn't deserve that time.
Mama yangu amerite ile muda.
My mother even doesn't deserve that time.
Baba yangu amerite ile muda.
Not even my father.
Ni connection entre mie na Mungu.
Yeah, it's the connection between me and God.
Namwambia Mungu hakuna cha baba, hakuna cha mama.
And there's nothing from God, there's nothing from mama.
Sasa hivi nitasimama.
Now, I will stand.
Maana maandiko nasema kila mtu atatoa hesabu ya matendo yake.
Because the scripture said, yeah, each one will give an account, and the book will open, and the holy will resurrect, and the righteous one will be paid according to his deed.
Kitabu kitafunuliwa, watakatifu watafufuka. Mwenye haki ya Mungu atalipiwa sawa sana matendo yake. Hallelujah. Jiconnecte na Mungu.
Just get connected to God.
Mungu iko mahali hapa.
And God is in our midst.
Connection ya Mungu iko mahali hapa.
And the connection of God is here.
Presence ya Mungu iko hapa.
The presence of God is here.
Tunakwenda kuimba nyimbo.
And we're going to sing a song.
Ukijua ukuu wa Mungu, utajua maana ya hii nyimbo.
And if you know the greatness of God, and you will know the meaning of this, and you will say that God is great, and God is great, and God who feeds, and God who doesn't see your situation, but is giving you the breath of life so that you can see his hand.
Mwambie Mungu, Nzambe monene, Mungu mkubwa, Mungu mwenye kutisha, Mungu ambaye angalii situation yako namna gani, lakini bado anakupatia pumuzi ili uishi mkono wake. Yesu.
Ni sababu tosha ya kukuabudu wewe Mungu.
Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe na ngai, mosusu azali te.
Bwana Yesu, barieri ambako navunja. Bwana Yesu, njia ambako umenipitisha, milima ambako umenipandisha kwenye singeliweza kupanda, mabonde ambako umenishusha singeliweza kushuka.
Nzambe monene boye, Yesu monene aboye, mopesi na mpema, Yesu.
Nikiona uzima
Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe na ngai, mosusu azali te. Nzambe monene boye. Comment expliquer kimonene na yo shindo? Jinsi gani ya kufasiria ukuu wako haupo Bwana.
Okay.
Mathematician nani?
No.
Ni wewe, ni sababu tosha ya kukuabudu,
Oh, wewe ni Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
ni sababu Jehova. Sishe iko mingi yenye inanisukuma nipaze sauti kuabudu wewe Mungu, kwa sababu sisahau mema yako ndani ya maisha yangu,
Wewe ni Mungu.
ndani ya maisha yangu,
Mathematician nani anaweza kukalkule ukuu wako Yesu?
ndani ya nyumba yako niweze
Profesere nani anaweza kukalkule ukubwa wako Jehova?
Bwana Yesu, na mwingine haiko kama vile wewe.
Hata kuwepo. Sanjora, hallelujah.
Mambo ambako unatenda wewe wanadamu hawezi kuyafanya.
Sanjora, amen.
Wanadamu
Sanjora, hallelujah.
kupambana na wachawi,
Sanjora, oh Sanjora, Sanjora,
lakini pamoja na wewe,
Sanjora, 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 hallelujah.
pamoja na wewe uko ndani ya
Sanjora, Zemi yo nakobanga Nzambe. Soki natali mwana abotami, nakobanga Nzambe. Soki natali mwana abotami. Oh, pambola, pambola, kende pambola Yesu, inua Bwana wa majeshi kabla ungali naishi, lipa tumaini juu ya maisha yako kabla ungali naishi. Netola, netola. Oh, haleluya, Hosanna. Oh, haleluya, Hosanna, Papa, haleluya. Hosanna, Kolole. Hosanna, na Shilo. Hosanna, na Yahweh. Mukalenga Nzambi wanyu, Mukalenga Shilo wane, Mukalenga Nzambi wanyu, Mukalenga Papa wanye, Mukalenga Mpongo yo, Mukalenga Nzambi wanye, Hosana Papa ye. Twende sote kwenye maombi, twende sote kwenye maombi, anguka kwenye maombi, anguka kwenye maombi. Kuwa pray warrior, mwambie Mungu, ni wakati wa kumwomba Mungu, usinyamaze kimya, wala kuna atakayeomba nafasi yako. Mchungaji hawezi omba nafasi yako, baba yako hawezi omba nafasi yako. Omba nafasi yako. Jehova Jireh, Yesu olimaliwa ya somo, Yesu mingi mingi nalobaka moboko na bantate akoma na ngwende alatakasaka bokonzi. Mungu wa ajabu, nani lokola yo papa? Tu es digne d'être loué, tu es digne d'être élevé, tu es digne d'être adoré, tu es digne le Tout-Puissant, tu es digne le Créateur, tu es digne. Nzambe ya bolingo, Nzambe ya bolingo, Nzambe ya bolingo, Nzambe ayaka kokata situation ya moto, Nzambe ayaka mpona kointervenir, Nzambe ayaka na lolenge espoir esili. Maloba eyebisi ngai moninga ya baoyo bazanga baninga, eyano ya mituna ezanga biyano. Yesu nakobeta masolo ya kati, eza moment ya prière, eza moment ya koévoquer puissance ya Molimo Mosantu, eza moment ya kofanda mpe na liziba ngolu, eza moment ya kofanda mpe na liziba Betsaida, eza moment ya kofanda kobenga kombo eleka bakombo nyonso, eleka kombo ya mama, eleka kombo ya tata, eleka kombo ya baleki, eleka kombo ya tata mwasi. Yesu, kombo na yo eza nyonso.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, utukuzwe Baba yangu, upewe sifa. Nani kama wewe Baba yangu? Tunalibariki jina lako sababu unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa.
Uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza. Reka ndabivuge, uri mwiza Yesu, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza. Reka ndabivuge, reka ndabivuge Mana, uri mwiza Yesu, uri mwiza misi yose Mana, uri mwiza Jehova, uri mwiza Mana yanje. Yesu mtakatifu unayeketi juu ya makerubi na maserafi. Maandiko anasema kiti ni mahali pako pa kuikalia, mbinguni ni mahali pako pa kuikalia, duniani ni mahali pako pa Naamini huko mahali hapa, maana ulijimanifeste, utakuwa pamoja nasi katika vipindi vinavyobaki.
Katika maisha yangu, siku kama vile ya mchana, moyo wangu unakupenda, moyo wangu unakupenda, moyo wangu unakupenda.
Pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uzidi kujimanifeste katika kiti cha na siku ya leo. Makofi na vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Let's all clap for the sake of the name of Jesus.
Utukufu mrudilie yeye. Haleluya.
Mungu akubariki.
Let God bless you.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu.
Let's all clap for the glory of God.
Tunashukuru Mungu kwa kipindi ya sifa na maabudu.
We thank God at this stage of praise and worship.
Kila mtu anajua siri yake na Mungu wake.
And each one has his secret with God.
Kama kweli ujiconnecte siku ya leo,
And if you are not connected today,
kweli connection yako na Mungu inaenda sawa.
and that means your connection with God is okay.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Tunaona muda wetu inaenda, tunafika muda mzuri.
And we see our time is rushing. It's a great time.
Tutaenda kukaribisha baba yetu kwa ajili ya matangazo.
And we will welcome our Father for the announcement.
Karibu baba.
Welcome, Papa.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Unajua kuabudu Mungu,
You know, worshiping God,
wewe unaweza kushindwa kumwabudu kwa sababu
you might not worship God because,
uko hivyo ulivyo juu na una merite kuwa hivyo.
and you are like that, you are the way you are because you are meriting that.
Lakini wale wanaojua kwamba walikuwa hawamerite kuwa jinsi walivyo
But those who knew that they didn't merit that,
ndio wanaweza kumwabudu.
and they are able to worship.
Amen.
Amen.
Basi tutakwenda kukaribisha, kama kuna mgeni ni mara ya kwanza, tafadhali asimame.
And we would like to welcome, if it's your first time to be here, to stand up.
Karibu sana.
Welcome.
Amen. Basi wow. Wow. Amen.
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 Makofi na vigeregere kabla ya hatujawapa nafasi.
Let's clap for
Karibu sana.
before giving them the place.
Twende kwa haraka haraka muda huu.
Let's go in a haste. Our time is rushing.
Karibu sana, anze kwa huyu kijana.
Yes, we start with the brother here. If you can tell us where you come from and your name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
My name is Palacio and I'm from New Mexico.
And my name is Palacios. Natokea New Mexico.
Ya Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na mimi kwa jina kamili naitwa Byamungu Fadhili,
Biamungu Fazili is my name.
ila kwa jina maarufu ni RJ Raji.
And the known name is Faraji.
Natokea katika state ya New Mexico, Albuquerque.
And we are coming from Albuquerque, New Mexico.
Hivyo nikaona vema nipitie, niache nasalimia angalau jamaa ya mbinguni kabla sijarudi.
Yes, I just came to greet my people here before departing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa jina naitwa Dolphina Machozi kutoka New Mexico.
Delphine Machozi, my name, and I came also from New Mexico.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa jina naitwa Javier Wilonja, natokea New Mexico.
Javier Ulonja, and also coming from New Mexico.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na mimi kwa jina naitwa Pichen Eric, natokea Utah.
Pichen Herrick, and they're coming from Utah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa jina naitwa Papi Leonard.
Papi Leonard is my name.
Na mimi natokea Utah. Tumekaribishwa na ndugu Erike Makanda kwa kuja.
And we have been welcomed by Brother Eric Makanda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa sote 1 2 3 tuwakaribishe. Karibu wa ndugu, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Let's all welcome them for the sake of the name of Jesus.
Aliye pembeni yake ampe mkono, amwambie karibu sana.
And the one who is next to you, just greet him, say welcome.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Kuna mwingine?
Akusimama.
Amesimama, sat down.
Amen.
And my name is Bridget, and I am Modest aunt.
Amen.
Amen.
Ndio maana mode mafuta yalikuwa yanatiririka leo.
And that's why the anointing was dripping from Modest.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunashukuru Mungu sana. Tutakwenda kwa haraka juu ya matangazo.
We really thank God, and we go into announcements.
Napenda kwamba kabla ya matangazo yote,
And I would like, before giving announcements,
wokovu haiko kwa madhabahu.
salvation, it's not by in the altar.
Wokovu hapa, sisi sote hapa tuko wa Kristo na watu watatushuhudia,
The salvation, and all of us here, we are Christians, and the people will witness that.
lakini wokovu wetu kamili
And our complete salvation,
ni ushuhuda wa nje.
and it is a witnesses from outside.
Amen.
Amen?
Nje hapa iko fasi ya kuonesha kama tumeokoka.
Yes, it's not here that we have to show people that we have been saved.
Nje ndio tutajulikana kwamba tumeokoka.
Yeah, in the outside, they should know that we know if we have been saved.
Na kwa jini ninasema hili,
Why I'm saying this?
tumepewa hili jengo.
And we have been given this place.
Tafadhali sana kule juu, siku tumepewa kufanyia ibada kule juu tunawatangaziaga.
Please. Yes, if we have been given a place upstairs, we will always announce to you.
Lakini kuna mtindo mwingine nimeona kuna badilika, kuna kuwa sasa vile kuna kuwa ibada ingine kule juu.
But I've seen something very strange. It looks like there's a second worshiping team up there.
Na unakuta hata wale wenye kufanya usafi kule juu hawapafikirii kwa sababu wanajua tumetumikia hapa.
Yeah, even those who take care of this place to clean, and they don't think that even people use upstairs there.
Kwa hiyo wenye jengo kama wanaweza kuja kuchunguza, wanakuta kule tumechafua ama tumevunja vitu na sisi hatukuwataarifu,
And if the owners will come here and they start inspecting, they see that we have messed up there and we didn't even tell them.
tunaweza kunyimwa kontra nyingine ama hata ile yenye tuko nayo wakaikata.
Yeah, they might even break the contract that we have, or even prohibit us from getting another one.
Amen. Na Mkristo sio kama mtoto aseme unamwambia kila siku hivi, ni mtu ambaye anaongozwa na Roho wa Mungu.
Yeah, a Christian is just not like a baby that you have to tell every day, but it is you must be led by the Holy Spirit.
Ikiwa kwamba ni kukuambia kila siku, nitakuwa kikwazo kwako kesho.
Because if I'll be telling you every day, it will be like a stumbling block.
Lakini kama Roho wa Mungu anakuongoza,
But if the Spirit of God leads you, and it will help us.
itatusaidia. Na ningependa tu kukaribisha Benjamin na Aline wasimame tu, kanisa liwasalimie.
And I would like to welcome Aline and Benjamin.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Asante, kaka.
And let God bless you. You can be seated.
Vijana wetu wanapendeza.
And our youth are really beautiful.
Basi kwa haraka tuna tangazo letu la kila siku kwamba tuna maombi Jumamosi,
And our usual announcement that we have a prayer on Saturday.
na tunawakaribisha nyinyi wote maombi ya Jumamosi saa 3 ya asubuhi.
And we welcome you all at our prayer starting from 9 a.m.
Na pia tuna mafundisho ya vijana
And then we have also youth teaching, and it's at 10.
ni saa 4. Na wiki hii Vendredi pastor atasafiri,
And this Friday, Pastor will travel,
atarudi Jumapili jioni.
and he will come back Sunday evening.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna jambo ambalo huwa ni kama aibu kulisema kwa sababu ibada zetu zinaonekana dunia nzima.
Yeah, there's something that it is even shameful to say it in front because our service is seen all over the world.
Lakini kitu napenda nizungumzie kwamba sisi hatulipi kwa mwezi, tunalipa mwaka mzima.
And the thing that I would like to say that we don't pay in a monthly basis, but we pay annually.
Kwa hii hali tuko ndani ya matoleo, nadhani wale wanaoandika na mwenye kuangalia hazina.
Yeah, in the situation that we are dwelling now, because our bookkeeper is not around,
Last year tulikuwa short
and last year we were short,
na Kama tutaendelea hivi tunaweza kushindwa hata mwaka kesho kusaini mkataba wengine.
And if we will continue going like this, I think next year also we won't be able to pay for the rent.
Kwa hiyo hatuna wamisionari wengine.
And for that, we don't have any other missionaries.
Na miaka 9 ya ministeri hii hatujawahi kupata esheki.
And in 9 years of this ministry, we have never went down.
Kwa hiyo nitaomba wakina Nikodemo,
And I'm asking for those who are like Nicodemus and those who don't to be seen.
wale wasiotaka kuonekana, utuandikie hata sheki
And you can even write us a check
ya nje ya sadaka au sehemu ya 10
outside of your tithe and offering so that you can be the work of God.
kwa kujenga kazi ya Mungu. Amen.
Amen.
Na huwa mimi ninatangaza, siko mfarisayo anayetwika wengine mizigo.
And for me who always announce that I'm not like a Pharisee so that I can only give the burden to others.
Mungu ananijalia kwamba nikitangaza jambo la utoaji na kuaga kwenye mstari wa mbele.
Yes, whenever God leads me to just announce this, I will be in the front line.
Tusiwe Wakristo wa kuabudu na kusifu kwa kinywa tu.
Yes, we are not supposed to be just Christian of praise and worshiping by mouth only.
Tumwabudu Mungu kwa moyo wa upendo kwa ajili ya kusapoti kazi yake.
Yeah, let's all worship God with a loving heart so that we can support the work of God.
Kwa hiyo kwa watu walitoka nyumbani wanajua siri ya kumtumikia Mungu.
And the people who come from back home, they know the secret of working for God.
Lakini unaweza kuchangamana na watu ambao hawavijui hivyo, ni watu wa kimwili.
And you might be mixed up with those people who don't know they are just worldly people.
Atakurudisha nyuma, atakuvunja moyo.
And they will backslide you and will even discourage you.
Tulikuwa kwenye mkutano, pastor mmoja alitushuhudia.
And we were at the convention, one pastor said,
Anasema kwamba mtu ambaye alikuwa ashindi kanisa na ndio alikuwa kukiti cha mbele,
yes, and the one who will not even go to church now is even at the front desk, at front seat.
lakini yeye ndio lakini kumbe huyu ndio alikuwa anafukuza watu kanisani.
And yet he was the same person who was chasing people out of church.
Unakuja kufanya nini? Na sisi tuko pale shingo upande.
Yes, what are you doing here?
Alisema mambo mengi.
And he said a lot of things.
Kwa hiyo tunaomba mtusaidie au
And we are asking you guys to help us
kwa ajili ya kujenga kazi ya Mungu.
so that we can build the work of God.
Tunakumbushia hiyo,
And we just reminding us
na ili tuweze kumpa mhubiri apate nafasi ya kuhubiri.
so that we can give plenty of time to the preacher.
Wengine wanajiuliza mwezi huyu hatukushiriki meza,
And many people will ask, oh, this month we didn't have a Holy Communion.
hatukusahau, lakini ni mambo ya kiuongozi kwa maisha ya kiroho, mambo ambayo Mungu anataka tufanye.
And we didn't forget. Yeah, it is about the leader and some spiritual things waiting on upon what God is saying or leading us to.
Kwa hiyo tunasikiliza sauti ya Mungu.
That's why we are listening to the sound of God.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Basi kwa machache hayo, na Mungu awabariki.
And for the little, that is what I have as announcement.
Karibu sana msimamizi.
God bless you. Welcome, our service leader.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya matangazo.
And we thank God for announcements.
Kila mtu azingatie ambaye amesikia.
And yes, each one will take it into heart because we have listened.
Na tunafika kipindi mzuri ya kwenda karibisha wahubiri wetu wa kwanza.
And it's a great time that we would like to welcome our first preachers.
Na nitakumbushia mwenye alikuwa anataka shukuru, tayari nishakuwa na karatasi moja, usiseme bamevukia sijapewa karatasi.
Yes, I just want to remind for those people who were about to witness, I have already one paper. I didn't forget about that.
Mungu awabariki.
Let God bless you.
Karibu wahubiri.
And welcome our choir.
Wanataka ishara. Msiwe kama Wayunani wanatafuta hekima. Sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Siku ya tatu akafufuka, akapaa juu kwa Baba. Anatawala, anatawala dunia yote, hata mbinguni. Anatawala, anatawala dunia yote, hata mbinguni. Tafuta Mungu, tafuta Mungu, tafuta Mungu, wewe ndugu yangu, hubiri Yesu, hubiri Yesu, hubiri Yesu aliye hai. Tangaza Yesu, tangaza Yesu, tangaza Yesu aliye hai. Tafuta Mungu, tafuta Mungu, tafuta Mungu, wewe ndugu yangu, hubiri Yesu, hubiri Yesu, hubiri Yesu aliye hai. Tangaza Yesu, tangaza Yesu, tangaza Yesu aliye hai. Kwake tunaishi, kwake tunaweza, yote ndani yake. Huyu Yesu, kwake tunacheza, kwake tunacheka, kwake twafurahi. Huyu Yesu, kwake tunaishi, kwake tunaweza, yote ndani yake. Huyu Yesu, kwake tunacheza, kwake tunacheka, kwake twafurahi. Huyu Yesu. Tafuta, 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 tafuta ufalme wa milele. Tangaza, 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 tangaza Yesu Kristo aliye hai. Tafuta, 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 ufalme wa milele. Tangaza, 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 tangaza Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuchapie waimbaji makofi kwa utukufu wa Mungu. Jina la Yesu libarikiwe.
In the name of Jesus.
Waimbaji, Mungu awabariki na wazidishie.
And choir, let God bless you and add more.
Mlango iko wazi,
And the door is open.
kama ni uko mwimbaji, usilalishe kipawa ambaye Mungu amekupatia.
And if you are a singer, just don't have the talent with you and then let it sit.
Karibu tumtumikie Mungu.
Welcome, let's serve God.
Karibu, mlango iko wazi.
Welcome, the door is open.
Tunafika muda mzuri ya ushuhuda.
And it's a great time for testimony.
Tuna karatasi kimoja hapa.
And we have one paper here.
Tutakwenda kualika Papa Gode,
We're going to call Papa Gode.
ana ushuhuda.
He has a testimony.
Karibu baba.
And welcome, Papa.
Ninangigorwa ndakonga kiba, ninangigorwa ndakonga kiba, kera Yesu akamvwira kumsalaba, kera Yesu akamvwira kumsalaba.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwimbo hivyo Mfulero anasema hivi, hata nikiwa na shida siwezi babaika, Yesu alishanifia msalabani. Basi nashima hapa kwenda kumtukuza Mungu wangu. Namshukuru Mungu sana tena sana, kwanza kunilinda mimi na familia yangu tuko wazima. Kweli Mungu apewe sifa. Jambo la pili kumshukuru Mungu, dadangu alikuwa mgonjwa sana tena sana pale Uvira. Basi akapita kupita mbili kubwa zile pale Uvira. Basi kila baada daktari walikuwa wanapata yapo majibu, nikasema pana wapeleke Bujumbura. Walipompeleka Bujumbura, Mungu akasaidia. Sijui niseme nini kweli. Walivyomtoa mtumbo ni hatari. Daktari alishika mafoto akanitumia, balitoa kitu kiko sawa vile kabumbu mtumbo na vingine, ilikuwa ni ajabu kweli. Basi namshukuru Mungu sana, maana dadangu alipita kwa operation mzuri na sasa hivi ameshakuwa mtu mzima kweli. Nashukuru Mungu sana. Shetani hakuchoka kwa sababu alivuka Bujumbura na mamangu. Ilikuwa juzi usiku, bananipigia simu ananiambia mama tukulala huko, naye analala iko natapika sana, hali iko mbaya na diare, lakini nilimlilia Mungu sana, akasema Mungu nisaidie. Mama alipeleka mgonjwa, sitaki naye wewe mgonjwa tena pale. Kweli Mungu amejibu na katenda. Namshukuru Mungu sana kwa sababu wanakuwa afadhali. Mungu awabariki.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya ushuhuda.
And we thank God for the testimony.
Ya, tuna ushuhuda ya pili.
And we have a second testimony.
Tuna Karibisha kaka Benjamin anataka kumshukuru Mungu.
And we would like to call Brother Papa Benjamin, who would like to also thank God. He's no longer a brother. He's now Papa Benjamin.
Karibu na Mungu awabariki.
Welcome, let God bless you.
Jamani, tumchapie Yesu makofi sana.
Hey, clap yes. Praise God.
Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Mtusamee Kiswahili yetu sisi tunaenda Uvira, lakini tutapima leo. Hey, so leo
Yeah, forgive us. We're going to try to speak in Swahili.
okay. So leo nashimama juu kushukuru kanisa yote. Nakumbuka mwezi naisha, pastor amesema kama hii jengo la Mungu hawasemi tu, wanafanya matendo. Na kweli kuanzia mwezi ya 6 tumeona ile upendo. Amesema mwezi ya 6 kanisa na balideri balishimama wakaenda Kansas juu ya dot yetu. Na hivi sasa nashukuru. Na hata na kumariage kweli ukiona upendo tumeonyesha mwa hii kanisa, mlituonyesha community na upendo wa Yesu. Na hivyo kweli tunashukuru Mungu sana, na sina neno la mingi ya kusema. Najua kama walikuwa wametupa mwaka moja, lakini tukasema acha turudie mbele, lakini tushukuru Mungu na Mungu kweli awabariki mwa wote, awabariki wa chrétien mwi kanisa, ba leader bale wa community yetu, bale wa mwile committee walikuwa wakasema maneno na wakatusaidia sana. Kweli kweli tunashukuru sana.
Yesu ashimwe.
Amen.
Twese ni ugushima Imana kuko yabivuze byose ibyo twari kuvuga, ariko turongeraho makeya. Icya mbere nari nkeneye gushimira umuryango watweretse ubukwe bwiza.
Kama gisi alivyosema, na mimi naenda kuongeza maneno machache. Kwanza naenda kushukuru familia gisi wametufanyia harusi njema nzuri.
N'icyongeyeho nari nkeneye kuko yabivuze, nkeneye gushimira itorero ryatweretse ubukwe bwiza nabwo cyane.
Kama gisi alivyosema tena, nitaongezea kidogo. Nashukuru kwa ajili ya kanisa ambao wametufanyia harusi nzuri sana.
Mwarakoze cyane kandi Imana izabahe umugisha.
Tunashukuru sana na Mungu awape baraka.
Mungu awabariki.
Let God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Tunafika muda mzuri ya kutoa sadaka.
And it's a great time for offering.
Tutaomba kwa watoaji wa sadaka wachukue kitunga,
And we will ask our ushers to take the baskets.
na tutaenda kukaribisha ambassador kwaya vile vile.
And we would like to call upon Christ Ambassadors Choir.
Wakati watakuwa wanaimba, tutaenda kutolea Mungu wetu sadaka.
And the time they're performing, it is the time that we're going to give our offering and tithe.
Karibu na Mungu awabariki.
Welcome and let God bless you.
Fika muda mzuri ya kutoa sadaka.
And it's a great time for offering.
Tutaomba kwa watoaji wa sadaka wachukue kitunga,
And we will ask our ushers to take the baskets.
na tutaenda kukaribisha ambassador kwaya vile vile.
And we would like to call upon Christ Ambassadors Choir.
Wakati watakuwa wanaimba, tutaenda kutolea Mungu wetu sadaka.
And the time they're performing, it is the time that we're going to give our offering and tithe.
Karibu na Mungu awabariki.
Welcome and let God bless you.
Fahari ya vijana ni nguvu zao, vijana tutende kazi ya Bwana pasipo kuangalia mbele wala nyuma.
Maana hayo ndiyo mapenzi ya Baba wa mbinguni.
Fahari ya vijana ni nguvu zao, vijana tutende kazi ya Bwana pasipo kuangalia mbele wala nyuma.
Maana hayo ndiyo mapenzi ya Baba wa mbinguni.
Sisi ni vijana wa Yesu tuliokombolewa, sisi ni vijana wa Yesu, tunazo nguvu za kupambana Shetani na kumshinda Ibilisi. Sisi ni vijana wa Yesu tuliokombolewa, sisi ni vijana wa Yesu, tunazo nguvu za kupambana na shetani na kumshinda Ibilisi. Fahari ya vijana ni nguvu zao, vijana tutende kazi ya Bwana pasipo kuangalia mbele wala nyuma.
Maana hayo ndiyo mapenzi ya Baba wa mbinguni.
Fahari ya vijana ni nguvu zao, vijana tutende kazi ya Bwana pasipo kuangalia mbele wala nyuma.
Maana hayo ndiyo mapenzi ya Baba wa mbinguni.
Sisi ni vijana wa Yesu tuliokombolewa, sisi ni vijana wa Yesu, tunazo nguvu za kupambana na shetani na kumshinda Ibilisi. Sisi ni vijana wa Yesu tuliokombolewa, sisi ni vijana wa Yesu, tunazo nguvu za kupambana na shetani na kumshinda Ibilisi. Kweli vijana tunapitia changamoto nyingi, tena zinazoweza kutuondoa mikononi mwa Mungu. Sisi tunaoliamini jina la Yesu Kristo, msaada na nguvu zetu ni katika kuzivaa silaha zote za Mungu. Kweli vijana tunapitia changamoto nyingi, tena zinazoweza kutuondoa mikononi mwa Mungu. Sisi tunaoliamini jina la Yesu Kristo, msaada na nguvu zetu ni katika kuzivaa silaha zote za Mungu. Kweli vijana tunapitia changamoto nyingi, tena zinazoweza kutuondoa mikononi mwa Mungu. Sisi tunaoliamini jina la Yesu Kristo, msaada na nguvu zetu ni katika kuzivaa silaha zote za Mungu.
Wamtukuze Mungu Baba wa mbinguni. Mataifa waokoke wamtukuze Mungu Baba wa mbinguni. Usiogope vijana, maana Bwana wetu Yesu. Usiogope vijana, maana Bwana wetu Yesu. Kristo yu pamoja nasi na hiyo ndiyo fahari yetu. Kristo yu pamoja nasi na hiyo ndiyo fahari yetu.
Tutatangaza Injili ulimwenguni pote, mataifa waokoke wamtukuze Mungu Baba wa mbinguni. Mataifa waokoke wamtukuze Mungu Baba wa mbinguni.
Jina la Bwana libarikiwe. Mchapie Yesu makofi.
Let us clap for the Lord.
Kweli kwa Yesu kuna raha.
Yeah, really, in Jesus you have peace.
Kama wewe hujasikia utamu ya Yesu na kutwaga.
If you didn't feel the taste of the Lord, you are missing.
Kweli kwa Yesu kuna raha. Amen.
Really, in Jesus there is peace.
Sijui niseme nini.
I don't know what to say.
Acha sifa zimrudilie Mungu.
Let all the glory returns back to Jesus.
Vijana wetu Mungu awabariki.
Our youth, let God bless you.
Mungu awazidishie.
Let God increase and kids with strength.
Vijana wenye nguvu. Msipozimia moyo Mungu atawalipa.
If you don't lose hope, God will pay you back.
Na hata kama wewe uko kijana uko hapa, nafasi ni wazi.
And if you are still young and you like to sing, there's a place.
Hawajajaza kae ya kupokea, hapana.
Yeah, nobody refuses to accept you. Just come in.
Karibu mtumikie Mungu wako.
Welcome, save God.
Ungali kijana una nguvu, sikia regretesa huko kukitanda ya magonjwa, utakumbusha Mungu nini?
Yeah, yet you are still young, it is time to work to serve God. When you will be sick, what will you reminding God?
Utaambia Mungu nini? Kumbuka nini? Kumbuka tu gisi nilikuwa naikala kuba.
Yeah, you will say that, oh God, I'm sorry I was spending my time in the bar.
Utaambia Mungu, kumbuka hata hii sauti yangu nilikuwa nakuimbia.
Yeah, you will tell God, remember even my sound that I was singing for you.
Kumbuka hata hii dance yenye nilikuwa nakuchezea Mungu, sasa niko kukitanda ya magonjwa siweze tena.
Yes, I remember even the way I was dancing for you. As I'm in the hospital here, I cannot even dance for you.
Lakini kwa ajili ya utukufu wake atakusimamisha tena, maana anajua uko namtumikia yeye.
But because of his glory, he will heal you so that you can come back and then continue serving him.
Mungu atubariki.
Let God bless all of us.
Tunafika muda mzuri ya kuombea sadaka na kukaribisha mhubiri wetu wa siku ya leo.
It's a great time and to pray for the offering and also praying for the preacher.
Tuombe.
Let's all pray.
Baba, katika jina la Yesu, mara tena tunalibariki jina lako kwa muda mzuri. Bwana Yesu, nakabidhi sadaka hii mikononi mwako, utaendelea kuibariki, na pia pesa hizi au sadaka ni kwa ajili ya kuijenga ufalme wako. Bariki mchunga hazina na bariki pato hizi. Bwana Yesu, alama hii ni kwa ajili ya utukufu wako. Kwa hiyo upokee kama manukato Bwana tunayotoa na kumimina roho zetu mbele yako. Iko zabihu Bwana, iko zabihu. Kwa hiyo Mtakatifu, tunakualika uendelee kuibariki na kazi itakayofanya pia uibariki. Katika jina la Yesu tunamweka mhubiri wa jioni ya leo. Bwana anavyosimama tayari umekwisha mwandaa, atasimama kwa ajili ya utukufu wako. Maneno atakayosema Bwana, maneno ya nguvu, maneno yenye kujaa upako, na umtumie kama chombo chako tu, bali Bwana wewe peke yako utazungumza pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristu, bariki kanisa nzima, na tunaomba utulivu hapa wakati tunaposikia neno lako. Ni katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Chapia Yesu makofi.
Let us clap for the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni muda na wakati ya kutulia,
It is a time to remain quiet.
lakini mbele ya kukaribisha mhubiri wetu wa siku ya leo,
But before even welcoming our preacher of tonight,
nitaenda kukaribisha muimbishaji wetu, ataenda kutupatia chorus kwa dakika 5. Aangalie saa tafadhali,
and I would like to welcome our worshiper leader to come and give us a song even for 5 minutes, please, and take care of the time because we will be sitting for a long time.
juu tutakaa muda mrefu. Karibu na Mungu akubariki.
Welcome and let God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tusimame dakika 5 tu ya kukaribisha mhubiri wetu.
Yeah, let us stand up. It's only for 5 minutes.
Wapiga muziki watusaidie.
And let the instrumentalists help us.
Kwetu hakuna milima, kwetu hakuna mabonde, wala hakuna upepo mbinguni. Amani na kwetu, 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 kwetu.
Mungu akubariki kaka yangu na akuzidishie.
May God bless you, Papa. Increase more.
Tunataka kufanya kitu moya.
We like to do something.
Tutaenda kukaribisha mhubiri wetu na sisi wote tutasimama na kumchapia Yesu makofi kwa utukufu wa jina lake.
And we would like to welcome our preacher. We will all stand up and then we're going to clap for the glory of God.
Karibu na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulikuwa tunaimba,
While we were singing,
sikusikia mtoto analia.
I didn't hear any baby crying.
Lakini wakati msimamizi alipotaja tu mhubiri,
But when the leader said the preacher's coming, the kids started crying.
watoto wanaanza kulia. Hizo ni mbinu za shetani.
Those are the ways of the devil.
Maana amekwisha kujua leo kuna moto.
Because he knows today there's fire.
Na anajua kuna neno ambalo unakwenda kupokea wewe mama ulioko hapa.
And he knows that you have a message you're going to receive as the mother here.
Ndio maana sasa anataka akuletee vurugu, watoto waanze kulia, ili usisikie lile ambalo Mungu ameandaa kwa ajili yako jioni ya leo.
And that's why he want to bring trouble so that the kids can start crying. So you cannot listen to what the God has prepared for you this evening.
Kwa hiyo mtoto atakapolia, usimkemee mtoto,
So when a child cries, don't cast the child.
ukemee kilichoko ndani yake.
Cast the one it's inside her, the child.
Maana hata Yesu alimwambia Petro, rudi nyuma wewe shetani. Hakuwa anamwambia Petro, alikuwa anaambia chenye kuwa ndani yake.
Because also Jesus cast the devil that was in Peter, not Peter, but the devil that was in Peter.
Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru sana kwa jioni ya leo.
I thank for this evening.
Ninashukuru kwa kupata nafasi hii ya kusimama mbele za uso wenu.
I thank to be standing before you guys.
Ninashukuru kwa mtafsiri wangu pia.
I thank the translator.
Leo tutakwenda kusikia maneno ya Mungu,
Today we're going to listen to the Word of God.
na wale ambao wanasinzia katika ibada wakati wa mahubiri,
And those people who sleeps during the preacher,
leo useme ya kwamba sitaki kupoteza hata dakika moja.
today say, I don't want to miss any moment.
Na nikiona anayesinzia
And when I see somebody sleeping, I will call you by your name.
nitakutaja jina. Ukisikia nimetaja jina lako ujue unalala.
If you hear I call your name, just know that you're sleeping.
Mwinjilisti alisema siku moja hataki umuombee akiwa hapa umefunga macho.
Evangelist Juma said, don't pray for him while you're closing your eyes.
Tunafunga macho Saturday,
We close our eyes on Saturday.
na wakati wa sifa na maabudu tunafumba macho, lakini wakati wa neno la Mungu
And also praise and worship, we close our eyes. But the time of the Word of God,
macho yako ndio yanayeniambia kwamba tuko sawa sawa.
your eyes tells me that we are okay.
Lakini ukianza kulala
But when you start sleeping,
nitaona hatuko pamoja.
I will know that we are not together.
Na nikikutaja jina usikasirike, maana nimekwisha kusema kabla.
And when I call your name, don't be mad, because I've told you already ahead of time.
Bwana Yesu asifiwe. Pepea mkono kama uko hapa.
Wave your hand if you're here.
Leo tutakwenda kujifunza maneno ya Mungu.
Today we're going to learn the Word of God.
Tutasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza
We're going to read in the book of 1 Samuel,
sura ya 16
chapter 16,
mstari wa kwanza mpaka wa 13.
verse 1 up to 13.
Tutakaribisha msomaji, tafadhali utusomee.
We welcome the reader to read for us.
Tunasoma katika jina la Yesu. Samueli wa kwanza sura ya 16, tunaanza mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayoyatenda. Nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Nitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa.
Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo. Maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Ndipo Yese akamuita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samueli. Naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama. Naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hapa atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka, umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka, akaenda zake Rama. Basi roho ya Bwana ilikuwa.
Tunaishia hapo baba.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kichwa chetu cha neno cha leo
The theme of the day,
inasema kutambulishwa na Mungu.
it says to be announced by God.
Kutambulishwa na Mungu.
To be announced by God.
Tumesoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza.
We read in the book of 1 Samuel.
Kila siku watumishi wanaposimama hapa wanasema kwamba wanakuja na neno sio jipya.
Most of the time, the servants, when they stand here, they say they bring a word. It's not a new word.
Ni maneno ambayo tunasikia kila mara.
It's the word that we know all the time.
Lakini kwa leo ile siku mtumishi anaposimama hapa
But today, when a servant of God is standing here, it becomes new to you.
linakuwa jipya kwako. Kwa hiyo hii story ya Samueli wa kwanza
So the story in the book of 1 Samuel,
sisi wote tunaijua, tunaisoma kila mara.
all of us, we know it. We read it all the time.
Kuna watu huwa wana favor ya vitabu wanavyopenda.
There are people who have favorites of books they love.
Inawezekana nikikuuliza utasema hiyo inakuwaga kitabu changu kabisa ambacho ninapenda.
Maybe if I ask you, you may say this is your favorite book.
Siwezi nikapitisha siku bila kusoma hapo.
That maybe I don't pass a day reading there.
Kwa hiyo unajua historia yote ambayo inaendelea hapa.
So you know the story that's going here.
Sasa hapa tunakwenda kuongea kuhusu Samueli
Here we are going to talk about Samuel,
alivyotumwa na Mungu.
the way he was sent by God.
Alipokuwa anatumwa na Mungu,
When he was sent by God,
Mungu alikuwa tayari ana kitu ambacho ameandaa huko mbele,
God already prepared something ahead of him
ambacho yeye hakujua ni kitu gani.
that himself did not know.
Mungu alikuwa tayari amejichagulia mtu,
God already appointed somebody,
lakini yeye hakumjua ni nani.
but Samuel did not know the person
Maana kulikuwa mfalme tayari aliyekuwa anawaongoza,
because there was already a king who was ruling,
na huyo mfalme alikuwa ni Sauli.
and the king was Saul.
Sauli alikuwa mfalme ambaye alichaguliwa na watu,
Saul was a king who was chosen by people, but God did not choose him.
lakini Mungu hakumchagua. Ila watu walimpenda, watu walitembea sawa na vile anavyoongea,
But people liked him. People walked according to how he said,
lakini Mungu hakupendezwa na yeye, kwa sababu siye Mungu aliyemchagua.
but God wasn't pleased with him because it wasn't God who chose him.
Lakini Mungu alikuwa na wakwake ambaye aliweza kumchagua,
But God has one person that he chose,
na ndipo sasa akatumwa aende huko
and that's how they send him to go there.
ili aende kumpaka yule aliyechaguliwa na Mungu mafuta.
So he can go and anoint the one God has chosen.
Lakini wakati alipokuwa anatumwa na Mungu,
But when he was sent by God,
kwa akili ya kibinadamu,
Through mind, the human mind, he was afraid.
akawa na woga. Akasema kweli Mungu unanituma niende huko,
He said, God, truly you are sending me to go there.
lakini sasa tayari tuna mwingine mtu ambaye anatuongoza.
But yet we have somebody already who's ruling us.
Sasa itakuwaje akisikia ya kwamba mimi ninaenda huko?
So how is he going to hear that I'm going there?
Lakini mambo ya Mungu kwa sababu ni makubwa na ya ajabu,
Because God thinks is great and big.
Mungu alijua kitu gani kinakachokwenda kutendeka.
God knew what's going to happen.
Na Mungu akamwambia wende, mimi nitakwambia kitu gani cha kufanya.
And God told him, go and I'll tell you what to do.
Na ndipo Mungu akamwambia unapokwenda
And that's when God told him, when you go there, go with offering.
uende na sadaka, ili utakapofika huko wakikuuliza unafata nini, utasema mimi nimekuja kuabudu na kutoa sadaka.
So when you get there, so when they ask you, what do you want, what are you doing here? You will tell them, I'm here to worship and to give offerings.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wakati Mkristo unapoenda sehemu,
So as a Christian, when you're going somewhere, go with the offering.
nenda na sadaka. Na unaposema ninakwenda kuabudu na sadaka yangu hii hapa ninayo, itakatisha mambo mengi ya kuulizwa unafata nini,
And when you say you're going to worship, and my offering is right here, it will stop a lot of questions. What are you doing here?
alafu utaanza kujiuliza ujibu nini.
You will think, what should I answer?
Na yeye alifanya kama vile Mungu alivyomwambia.
And he did as according to what God told him.
Samueli akaenda kama alivyotumwa na Mungu
Samuel went as he was sent by God,
na akafanya vile vile Mungu alivyomwambia,
and he did exactly what God told him.
akaenda na sadaka.
He went with offering.
Alisikia sauti ya Mungu.
He heard the voice of God.
Na wakati alipofika huko, kweli alipoingia katika ule mji, neno la Mungu limesema wazee wa mji walikuja wakamuuliza kama kumkaribisha.
And when he got there, when he got in the town, the word of God says, the elders of the village came to welcome him.
Yaani ni kama walishangaa kumuona wakati ule, kuna nini, kuna nini?
It was like they were surprised, why is he here?
Na wakamuuliza, umekuja ni kwa amani?
What's going on? And they asked him, did you come at peace?
Akasema ndiyo, kwa amani.
He said, yes, I came with peace.
Na akawaambia nimekuja kuabudu na sadaka yangu ninayo.
And he said, I came with my offering and I came to worship.
Hapa tunasoma wanasema ni dhabihu,
Here they say it's a sacrifice.
lakini dhabihu ndiyo sadaka. Kama sisi wote tunavyokuja kanisani kwa Bwana tunakuja na sadaka.
A sacrifice is like an offering, like the way we come in church with offering.
Kwa hiyo lile jibu alilolijibu ya kwamba nimekuja kuabudu na nimeleta dhabihu yangu mbele za Mungu,
So the answer that he gave, that I came with offering and I came to worship,
tayari ilizubaisha wale wazee wa mji.
truly it stopped the elders of the village.
Hata kama walikuwa wanawaza vingine wakasema okay, karibu tuabudu pamoja.
Even if they were thinking other things, they changed and said, let's worship together.
Lakini yeye alijua kitu gani Mungu alichomwambia.
But he knew what God told him.
Na alijua ya kwamba anakwenda kumpaka mtu mwingine mafuta ambaye atakuwa juu ya Sauli.
And he knew that he's going to anoint somebody who's going to be on top of Saul.
Lakini lile jibu likazubaisha wazee, na wakafurahi kumuona na wakawa pamoja, na akawaambia ya kwamba tujitakase
But the answer, it made stop the elders. And they were happy to see him. And they were together with him. And he told them, let's purify ourselves so we can worship our God.
ili tuweze kumwabudu Mungu. Kwa sababu alikuwa anatembea na ramani ya Mungu. Alikuwa anatembea na ramani ya Mungu.
Because he was walking with the GPS of God.
Mungu alimwambia ukifika mimi nitakwambia kitu gani cha kufanya.
God told him, when you get there, I'll tell you what to do.
Na wakati alipofika akakaribishwa, na alijua kitu gani alichokifata.
And when he got there, he was welcomed. And he knew what he went there for.
Maana Mungu alikuwa ameshamwambia nimekutuma katika nyumba ya Yese.
Because God told him, I already sent you in the house of Jesse.
Hapo ndipo kuna mmoja ambaye niliyejichagulia.
There is one that I've chosen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yese alikuwa na watoto wake wa kiume.
And Jesse has male kids.
Na wakati alipofika pale akamuita Yese, akamwambia kama Mungu alivyomwambia.
And when he got there, he called Jesse. He told him as how God told him.
Na neno la Mungu linasema wakati alipomuona mzaliwa wa kwanza wa Yese, na yeye pia Samueli akampenda, akasema kwamba nafikiri huyu ndo ambaye Mungu amechagua.
And the word of God says, when he saw the firstborn of Jesse, and Samuel also was pleased, saying, maybe this is the one God has chosen.
Lakini Mungu akamwambia sijamchagua huyo.
But God told him that I haven't chosen this one.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na Yese akaita wanawe wote, akaita wa pili, akapitishwa, akamwambia huyu Mungu akuchagua.
And Jesse called all his kids. He called the second one. He went in front. He told him, this is not the one God chose.
Neno la Mungu linasema kwamba akaita watoto wake wote 7,
The word of God says he called all his 7 kids.
na akasema hawa wote 7 hakuna hata mmoja Mungu aliyemchagua.
And he said, all these 7, no one God chose.
Kwa hiyo Yese alikuwa na watoto 8,
So Jesse had 8 kids,
lakini 7 ndio waliotambulishwa pale.
but 7 were in front there.
Lakini yule aliyechaguliwa na Mungu hakujulikana.
But the one who was chosen by God, he wasn't known.
Na yule Yese si kusema alikuwa ni baba wa kufikia au baba wa kambo,
It wasn't like Jesse was a stepfather, but he was a real father.
alikuwa ni baba yake wa kumzaa, lakini alimsahau Daudi.
He was a real father. But he forgot about David.
Ndio maana nikasema kichwa cha neno letu leo ni kutambulishwa na Mungu.
And that's how I said the theme of us today is to be announced by God.
Bwana Yesu asifiwe. Yese alitambulisha watoto 7,
Jesse announced his 7 kids,
lakini akasahau Daudi ambaye alikuwa porini.
but he forgot about David who was in the field.
Tukiangalia katika hali ya kibinadamu,
When we look in our human life,
Daudi ndo alikuwa mtoto wa mwisho.
David was the last born.
Papa Jonathan na Mama Jonathan ndo wana watoto wanaume wote hapa, hana msichana, lakini Aline ameshaongezeka.
Papa Jonathan, Mama Jonathan had 7 kids, boys, but now they have Aline with them.
Lakini ana watano.
They have 5 boys.
Kweli tukiangalia kibinadamu,
But if you look really physically, Benjamin is there.
Benjamin yuko pale, kuna mwingine anaitwa Joseph na wengine sijui vizuri.
There's Joseph.
Unajua mara nyingi tunajua wa kwanza na wa mwisho,
Most of the time we only know the first child, maybe and the last child name.
na tunajua Joshua ambaye ni mtoto wa mwisho.
And we know Joshua, the last born.
Alafu Papa Jonathan aache wale vijana wote,
And Papa Jonathan to leave all the boys
lakini anamtuma Joshua ndo aende kuchunga kondoo kule porini.
and to take Joshua so that he can guide the sheep in the field.
Katika akili ya kibinadamu haieleweki,
In our physical life, it doesn't make sense.
lakini pale kulikuwa ni mpango wa Mungu.
But there was a plan of God.
Mungu ndiye aliyepanga ule mpango ili kile cha kudharauliwa ambacho kimetupwa kule porini
God is the one who planned that so that the one that is useless in the field
kije kuonekana cha ajabu mbele za Mungu na mbele za watu.
to be known by God, that is very important.
Na ndio maana Daudi alitumwa kule porini.
And that's how David was sent in the field.
Porini kulikuwa wanyama wengi.
In the field, there was a lot of animals.
Tunasoma katika Biblia inavyosema Daudi alivyopigana na simba.
We know in the Bible it says David fought with a lion.
Daudi alipigana na dubu.
David fought with a bear
Ni kwa sababu walitaka wale wale wanyama ambao Daudi alikuwa anachunga.
because they wanted those animals that David was keeping.
Na wewe ukiwa unachunga, macho yako yako kwenye yale unayochunga.
And when you are also keeping, your eyes are there where you are keeping things.
Unaona wachungaji wetu hapo hawalali.
You know, our pastors are not sleeping.
Macho yote yako kwetu.
Their eyes are on us.
Leo ameamkaje?
Today, how did they wake up?
Leo ameshindaje?
How did you live?
Kama kuna kitu kanataka kuingia, mchungaji yuko pale kupigania.
If there's a problem coming, the pastor comes and fight for you.
Na ndivyo Daudi alivyokuwa.
That's how David was.
Wanyama walivyokuja wale kondoo, si Daudi akasema kama wewe simba, mimi niko hapa kuchunga hawa kondoo, sitakupa hata dakika moja ya kula kondoo hata mmoja.
When the animals came to attack the sheep, and David said, I'm here to keep all these sheep. I'm not going to give you any time to eat the sheep.
Kama ukiniweza unile mimi.
If you're going to be able, eat me.
Lakini kwa sababu ulikuwa mpango wa Mungu,
But because it was the plan of God,
Daudi alirarua simba.
David
Hivi mnaelewa simba ninayesema?
destroyed the lion. Do you understand the lion I'm talking about?
Wangapi wanajua simba? Usisikie tu simba simba, labda haujamuonaga.
How many people know the lion? Maybe you never saw a lion.
Daudi akararua simba anayetaka kula kondoo.
David killed a lion who wanted to eat the sheep.
Kwa hiyo wakati yule mtumishi wa Mungu alipokuwa pale kwa baba yake Yese,
So when the servant of God was at his house, at Jesse's house,
baba wa Daudi hakumkumbuka hata Daudi katika akili zake.
the father of David did not even remember David in his mind.
Nilikuwa niko najiwaza, kwani hata mama yake naye hakuwa pale, basi afinye hata baba, mbona na yule unamsahau?
I was thinking, if the mother wasn't there to, say to the father, did you forget about?
Nikawa najiuliza, kwani Yese alikuwa single father au aje?
And I'm asking myself, was Jesse a single father or what?
Kwa sababu alipitisha watoto wote
Because he had not presented all his kids.
mpaka mtumishi Wa Mungu ndio sasa anamuuliza.
And that's when the servant of God asked him.
Na mnajua watoto wa mwisho wanavyopendwa sana. Hii ni kweli.
And you know how the last born are really loved.
Mimi kwetu ni mtoto wa mwisho.
In my family, I'm the last born.
Na mme wangu kwao ni mtoto wa mwisho.
And my husband, his family is the last born.
Kwa hiyo huwa tuna tabia tabia kwetu kwa kudeka hivi.
You know, we always, we are like babies a little bit.
Hata pastor kuna siku huwa anajisahau, anataka adeke kwangu na baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu viko kwenye damu.
Because it's in our blood.
Mtoto wa mwisho anakuwaga tofauti na wengine.
The last born is always different from other kids.
Mtoto wa mwisho akichukua kitu hatasemwa.
If a last born takes something, they will not say anything.
Mimi dada zangu walikuwa wanataka wakichukua kitu, wakitaka kuchukua kitu cha baba,
My elder sisters, if they want to take something from my dad, they'll come to me, just take for me.
wanakuja kuniita hapo, watanibembeleza, nibebe basi nichukulie. Na mimi nawaambia ukitaka nikuchukulie unibebe kumgongo uzunguke.
Say, if you want me to take you, I'll take me on your back, surround me.
Na ananibeba ananizungusha kama ni mara mbili.
If they'll take me around like 2 times.
Na kweli nikichukua kile kitu nampa baba, akija sasa, nani alibeba ndizi ilikuwa hapo?
And if I take truly that thing and I give them, when my father comes, who took the bananas were here?
Tena unajua wanasemaje?
And the way they say that your child took it.
Ase, mtoto wako ndo alibeba. Na baba ananyamaza kimya.
And my dad would be quiet.
Kwa hiyo mtoto wa mwisho huwa ni jicho kati, sio kwamba wale wengine hawapendwi, hiyo ni hali hiyo inakuwa hivi.
Now, the last born always, they looked at them very different. That's just the nature of humans.
Lakini Daudi wakaka zake wote wanabaki pale,
But David, the elder brothers were there.
kama walikuwa wanatafuna miogo ya kuchemshwa, yeye kule kuchunga kondoo hatujui kama alipelekewa hata lunch.
Maybe they were eating cassava. Maybe he was in the field. We don't know if they gave him lunch.
Na baba na mama wakamsahau,
And the mother and dad also forgot about him.
hakuwa hata katika akili yao,
Even in their thought, he wasn't even there.
mpaka mtumishi wa Mungu anamuuliza.
Until the servant of God asked.
Yaani mtu aulize Papa Jonathan, yaani hawa watoto wako, hawa ndio watoto wako wote?
Like the servant of God asked Papa Jonathan, are these all your kids?
Ndipo sasa kuko mwingine kamwisho kako kanachunga kondoo huko porini.
Oh, there is another one left. He's in the field.
Ndivyo Yese alivyoulizwa,
That's how Jesse was asked.
kwani hawa ndio watoto wako wote?
Are all of these are your kids?
Akasema kuna kamwisho kako porini kanachunga kondoo.
Oh, there is the last one who's in the field keeping the sheep.
Na mtumishi wa Mungu akasema
And the servant of God said,
utume mtu aende kumuita,
send somebody to go and call him,
maana sitakaa mpaka afike hapa.
because I'm not going to leave until he comes here.
Na wakatuma mtu kwenda kumuita Daudi.
And they sent somebody to go and call David.
Daudi alishangaa, hata na yeye kiakili yangu naona alishangaa.
David, I think in my thought, he was surprised.
Kama alikuwa anafika nyumbani kila siku saa 12 jioni,
Maybe sometime he will be getting out home at 6 p.m.
akaona saa 8 anakuja kuitwa.
He saw maybe at 4 or 5 called.
Akasema kuna nini?
He said, what's happening?
Eti njoo unaitwa nyumbani.
He said, come, they are calling you at home.
Na alipofika nyumbani, mtumishi wa Mungu akasema Bwana, sauti ya Mungu ikashuka
And when he got home, the servant of God, he heard the voice of God.
ikamwambia mtumishi wa Mungu
The voice of God told the servant of God
ya kwamba huyu ndiye niliyemchagua.
that this is the one I've chosen.
Huyo ndiye niliyemchagua.
This is the one I've chosen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia umtie mafuta,
And he said, anoint him with the oil,
maana yeye ndio nimekwenda kuchagua kuwa mfalme.
because he's the one that I've chosen to be the king.
Nafikiri hapo sasa
I think there,
hata baba aliona aibu.
even if maybe the father was ashamed,
Maana yeye Daudi hakujua kilichoendelea hicho, vilivyopitika huko yeye hakujua.
because David did not know what happened ahead of him.
Lakini wao kwa wao walisikiana aibu.
But just among them, they were maybe ashamed.
Huyu anaangalia mwenzake na huyu anaangalia huku, alafu wanarudia kwa Daudi.
This one looking at the other person and also looking the other side. And they came and looked David,
Mambo ya Mungu.
things of God.
Yeye yake huwa anageuzaga
His things, he changes them.
kile ambacho kinaonekana hakiwezekani, kile ambacho kinaonekana ni cha mwisho,
Things that are not possible, things that are all at the end,
hicho ndicho Mungu anachotumika nacho.
that's the one that God uses.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Daudi akapakwa mafuta.
David was anointed with oil.
Na wakati alipopakwa mafuta, neno la Mungu linasema na roho ya Bwana ikawa juu yake.
And when he's anointed with oil, the word of God said, and the Spirit of God, he was upon him.
Na neno la Mungu tena linasema kwamba Daudi na yeye alikuwa mzuri, alikuwa mwekundu, mwekundu yani mweupe, alikuwa na macho mazuri, Maana kuna mwingine ulipenda mume wako kwa sababu ya macho, na Daudi naye alikuwa na macho mazuri.
And the word of God said also that David was good looking. He was light skinned. He had really Eyes.
Ni Biblia ndio inasema.
Maybe you love your husband. Maybe you love your husband. He has beautiful eyes. Also, David had beautiful eyes.
Na mimi ninajua nilichompendea Pastor Lupande, ni siri yangu.
And I also know why I love Pastor Lupande.
Bwana Yesu asifiwe.
It's my secret. Amen. Amen.
Kila mtu anajua.
Everybody you know.
Na Daudi alikuwa na macho mazuri na alikuwa kijana mzuri, alikuwa na sura nzuri, lakini alikuwa anatupwa kule porini.
And David had beautiful eyes. And he was a good young man. He had a good face. But he was thrown in the field.
Maana wakati alipokuwa porini alikuwa akogi.
Because when he was in the field, he wasn't taking shower.
Kwa hiyo wakati alifika nyumbani akaoga,
So when he came and at home and took shower,
akatiwa lotion, ameshakuwa mtumishi wa Mungu, amekuwa mfalme.
and he was anointed and he became a king.
Kwa hiyo weupe uliongezeka.
So I think his likeness became more.
Unajua kule nyumbani ukiwa unaenda shamba, sisi wote tulilima hapa.
You know, we are all farmers here.
Hata kama ukilima ya uvivu ulilima.
Even if you didn't, amen.
Na wakati tunapokuwa shamba
And when you know we're in the field, and there's sand
na ile vumbi ya udongo, jasho ikikutoka, unaona hapa kuna mstari wa mwekundu, mweusi.
and the sweat, you see here there's a line, the red one here, a black one here.
Ukifika nyumbani ukikoga, ndo unajiangalia unasema nakuwa sawa.
And when you get home, you take shower, and you look in the mirror and said, oh, I look good.
Na Daudi naye kule alikuwa hivyo.
And that's how David looked there.
Lakini wakati alipotokezea tu kwa yule mtumishi wa Mungu, neno ndio hapo linatuambia hapa, ituambie kwamba alifika kwanza akakoga, alivyomuona tu, na ndio maana neno likaandika kwamba alikuwa mzuri.
But when he came suddenly to the servant of God, the word of God doesn't tell us that he took shower. And when he saw him, the word of God said he looked good.
Kwa hiyo kwa mawazo yangu mimi, alipokoga sasa
In my thought, when he took a shower then, so his beauty became more.
uzuri ukaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Sasa hapa Daudi, sifa za Daudi mbele za Mungu.
So this is the praise of David before God now.
Daudi hakuchaguliwa na Mungu tu kwa sababu alikuwa tu ni mtu wa kawaida.
David wasn't chosen by God because he was just an ordinary person.
Neno la kwanza,
The first word,
tabia ya Daudi ilikuwa nzuri mbele za Mungu.
the behavior of David before God was good.
Ndio maana Mungu alimtafuta mpaka porini alipokuwa.
And that's why God looked for David in the field.
Ndio maana Daudi alimtafuta, Mungu alimtafuta mpaka wakati anachunga kondoo,
And that's how God was looking for him even when he was keeping the sheep.
kwa sababu tabia yake ilimpendeza Mungu.
Because his behavior was pleasing to God.
Ndio maana alijisikia ya kwamba huyu ndiye anayefaa.
And that's how he felt, this is the one.
Daudi alikuwa mtu wa kusamehe.
David was a person who knew how to forgive.
Daudi alikuwa mtu wa kusamehe.
David was a person who knew how to forgive.
Sisi tuko hapa.
As we are here,
Unasamehe mwenzako.
do you forgive your friend?
Inawezekana yalipita mwaka jana na mshaombana msamaha,
You maybe things passed last year and you already are asked for forgiveness to each other.
lakini bado ukimuona unasikia tena, tena namuona.
But still, when you meet the person, you feel something, oh, I see them.
Mungu hatakutafuta.
God will not look for you.
Lazima ukisamehe
It's good when you forgive and you forget, as David.
na usahau kama Daudi. Ndio maana Mungu alimtafuta Daudi
And that's why God searched for David,
kwa sababu alikuwa ni mtu wa kusamehe.
because he was a person who knew how to forgive.
Daudi hakuhesabu mabaya.
David did not count all the bad things.
Hata kaka zake nyumbani labda asingeongea nao,
Maybe even his brother, he couldn't even talk to them.
maana labda walikuwa wanamuita wende uchunge kondoo huko,
Maybe they call him, oh, you go and keep the sheep.
lakini yeye alikuwa wa kusamehe.
But he was a person to forgive.
Daudi alisamehe, hakujali nani amenitendea mabaya.
David was forgiving. He didn't know, he didn't count who did bad to them.
Alisimama kwenye msamaha wa Mungu, na ndio maana Mungu alimtetea, na ndio maana Mungu alimchagua, akaenda akapakwa mafuta, akawa mfalme, na alikuwa shambani.
He stood on the forgiveness of God. And that's how God fought for him. And that's how God anointed him. And he was anointed with oil. And he became the king. And he was in the field.
Na wewe Mungu ataangalia kitu gani kwako ili akuchague?
And why would God look into you so he can choose you?
Daudi alitambulishwa na Mungu.
David was announced by God.
Baba yake mzazi alimsahau, mama yake akasahau, ndugu zake wakamsahau.
His father forgot about him. The mother forgot about him. His brothers forgot about him.
Lakini ukitambulishwa na Mungu, hakuna anayeweza kukusahau.
But when you're announced by God, no one will Date you.
Acha Mungu akutambulishe.
Let God announce you.
Usitake mwanadamu akutambulishe.
Don't let a human being to announce you.
Mimi naweza nikakupeleka kwa mtu na kuambia huyu ni rafiki yangu, huyu anakuaga kabisa wa karibu, ukimuona huyu unione mimi.
I can take you to somebody. I'll tell you this is my friend. This one is very close to me. If you see this one, you see me.
Lakini kama Mungu bado hajaweka mkono, bado haujatambulishwa.
But if God hasn't put a hand there, yet you're not announced.
Jaribu kukubali utambulishwe na Mungu.
Accept to be announced by God.
Na Mungu hawezi kukutambulisha kama uko tu ovyo ovyo, umekaa tu hivi.
And God cannot announce you if you're just there.
Lazima kuwe kitu cha kumuonyesha Mungu ya kwamba huyu naweza kumtambulisha.
There should be something that God can see that I can announce this person.
Na Daudi alipotambulishwa na Mungu,
And when God announced David,
mambo yote yakabadilika.
things changed.
Daudi akawa mtu mkubwa.
David became a big person.
Daudi akawa mfalme.
David became a king.
Daudi akawa wa kuheshimiwa.
David became a person people honored.
Daudi akawa wa kusujudiwa.
People bowed before David.
Watu walikuja sasa mbele ya Daudi ambaye alikuwa anachunga kondoo huko porini, lakini wakaanza kumpigia saruti kwa sababu amekuwa ni mfalme.
People came before David, the one who was keeping the sheep in the field. And they gave him salute because he became a king.
Ukiwa mfalme, watu wapende wasipende, watakupigia saluti.
When you become a king, people like or not, they will come and honor you.
Wakubali wakatae, watashuka kwa sababu umekuwa mfalme.
Accept or not, they will come down because you become a king.
Sasa huyo alikuwa mfalme wa kuchaguliwa na Mungu.
And he was a king who was chosen by God.
Wafalme wa ulimwengu, siku president wetu Trump atasema eti anakuja hapa Denver,
The kings of the world, when our president decides that he's going to come Denver, you will see how it's going to be.
mtaona jinsi itakavyokuwa. Kama unakuja kanisani, labda utakuta Broadway imefungwa.
If you're coming to church, you find maybe Broadway is closed.
Ukitaka ubadilishe uende Federal imefungwa.
You go federal, the roads are blocked.
Kwa sababu mfalme wa ulimwengu yuko hapa.
Because the king of the world is here.
Sasa ambaye alichaguliwa na Mungu.
So what about the one who was chosen by God?
Watu wote walishangaa.
Everybody was surprised
Wakasema huyu Mungu ni wa ajabu.
that this God is amazing.
Maana jinsi alivyokwenda kuchukuliwa porini, hakuna aliyeamini.
Because the way he was taken from the field, no one believed it.
Ile kumsahau, wazazi wake kumsahau, hawakuwa na mawazo kama siku moja anaweza kuwa mfalme.
That the parents forgot about him. They didn't know that one day he can be the king.
Hawakuwa na mawazo kama siku moja wataweza kumsujudia.
They didn't know that one day they can bow before him.
Maana hata wazazi wake walimpigia magoti sasa.
Because even the parents kneeled before him.
Kaka zake waliabudu mbele za Daudi.
His brothers are worshiping before him.
Kaka zake walisimama mbele zake wakasema yes sir.
His brothers stood before him and said, yes, sir.
Na hiyo wakati yeye ndo alikuwa ananuka pori.
And at the time he was the one smelling field.
Waliokwenda shambani, tunajua mtu ukishinda shambani tangu asubuhi mpaka jioni unanuka majani mwili.
You know people, if you go to the farm, when you come, you smell like in the farm.
Lakini huyo aliyenuka pori, aliyenuka jasho, aliyekuwa aweke hata perfume, alikuwa hata hapaki lotion, mwili wote ulikatika katika na jua, vizaka vilikuwa kwenye miguu, maana alikuwa hana hata viatu, lakini anatembea kwenye mawe miguu wazi, anatembea kwenye udongo, miguu imepasuka.
But the one was smelling like in the farm, he was smelling sweat. He wasn't even putting perfume. He wasn't even putting lotion. His body was cut with the sun. His legs were not looking good because he didn't have shoes. So he was walking on rocks barefoot. He was walking on the sand. His legs were cut.
Huyo huyo Mungu akasema huyu ndiye.
God said he's the one.
Bwana hakujali na wale waliopitishwa mbele, ambao walikuwa wamekaa ndani wanakula vizuri.
God did not care with the people who went front. The ones who were sitting inside eating good.
Na ndio maana Mungu akasema mimi siangalii kama mwanadamu anavyoangalia.
And that's how God said, I don't look as people look.
Mimi Mungu ninaangalia ndani.
That me, God, I look inside.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaweza kuja tumejipaka mafuta,
We can come here putting on lotion.
tunavaa nguo vizuri kama mnavyoniona, si nimependeza?
As you see me, I'm looking good.
Wababa wanavaa masuti mazuri.
Our fathers are wearing good suits.
Unajua wanatusema sisi ndo tunavaa, kuko suti za 400.
You know, there's suits for men who are $400.
Papa Adrien, sio hivyo?
Papa Dre, is that true?
Mpaka 500 suti.
Even 500 a suit.
Lakini sisi tukivaa sasa, wanawake hiyo 200 utakuta ni ya 50 nimevaa tu, lakini baba suti hakuna ya 50.
You see, fathers, there's no $80 suit.
Lakini sisi tuna bungo wetu bungine bwa 50, 70.
We have things of $80, $60.
Wa baba, Bwana Yesu asifiwe.
Fathers, praise the Lord.
Lakini neno la Mungu limesema na kuvaa kwetu ya 500, uvae bazee ya 1000, lakini Mungu anaangalia ndani.
But the word of God says, even if you wear 500, even if you wear a basket for 1,000, God looks inside.
Hatutakiwi Pia kuwa wachafu nje.
We don't also have to look dirty outside.
Lazima tuonekane tuko vizuri maana tuko na Yesu.
We have to look good because we have Jesus.
Lakini tujitahidi tuwe wasafi nje.
We have to make sure that we are clean outside and inside.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa msafi wa ndani na nje,
If you are clean inside and out, even if you wear the ones at 60, if you walk,
hata ukivaa ile ya 50, ukitembea hivi wanaanza kupiga mahesabu.
they will start counting.
Ile sio chini ya 200.
I don't think that is 200.
Kumbe ni ya 50.
Maybe it's only $60.
Kwa sababu uko msafi ndani na nje.
Because you are clean inside and out.
Ule usafi wa ndani ule unatoka mpaka nje.
The cleanness of inside, it comes outside.
Unageuza ile nguo ya 50 inakuwa sasa ya 200.
It changes the clothes that is $60. It becomes like 200.
Na sisi wamama tunakuaga watu wazuri sana.
And us mothers, we are good people.
Nikimwona mwenzangu amevaa vizuri,
If I look at my friend looking good, I'll make a phone call.
tunapigaga simu na ni vizuri sana.
And it's good.
Ile nguo ulinunua wapi?
That clothes, where did you buy it?
Ilikuwa ya ngapi?
How much was it?
Sasa ndo unacheka kidogo kwenye simu.
You laugh really on the phone.
Nilinunua 50.
I buy it at $60.
50 aseme usiambie mtu mwingine.
$60. Say, don't tell anybody.
Si ndio hivyo wamama tupo eh?
That's true. Amen.
Uniambia tu hivi tulikuwa watu kama tano. Sisi wote tulikuwa tunasema ni ya 200.
We have 5 people, we thought it was 200.
Hivi ushaniambia mimi usiseme tena.
The way you tell me, don't say it again.
Wajue tu ni ya 200.
Let them just know it's 200.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Usafi wa ndani una clean na nje.
Cleanness inside. It cleans outside too.
Kwa hiyo hata uvae kimoja kimoja tu unaweza kukakiogota mbio tu.
Even if you wear something, you just pick up really quickly.
Lakini kwa sababu mtu wa ndani ni msafi, mtu wa ndani anang'aa,
Because the inside person is clean. The inside person shines.
analeta na ile kung'aa nje.
And it shines outside too.
Unaonekana uko wa ajabu kwa sababu tuko usafi wa ndani na nje.
You look like a very important person. Because there's cleanness inside and out.
Ndivyo Mungu alivyosema ya kwamba usiangalie kama mwanadamu anavyoangalia, kwa sababu sisi wanadamu ndo hali yetu ya kibinadamu.
That's how God said. He said, don't look as a man sees. Because as human beings, that's how we are.
Huwa tunapiga tu macho hivi mara moja, namuona Mama Joseph, umependeza na hiyo kanzu.
When we look at once, I look at Mama Joseph, you look good in this dress.
Lakini Mungu anaanza ndani, baadaye ndo anakuja nje.
But God looks inside. And that's when he comes outside.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Daudi alitambulishwa na Mungu.
David was announced by God.
Na wewe jitahidi utambulishwe na Mungu.
And also make an effort so you can be announced by God.
Acha Mungu akutambulishe katika kutembea kwako, yoyote unayoyafanya, acha Mungu akutambulishe.
Let God announce you. In your way you walk, everything that you do, let God announce you.
Kila mara huwa anasema kuna yule mtoto anaitwa Miriam,
A lot of time I say there's a child called Miriam.
yule aliyeimba unitambulishe Yesu. Si tunamfahamu?
There's a lady who sings.
Sio lady mama, ni katoto kama 15 hivi au.
There's a little child, 15 years old, she sings a song.
Kwa macho yetu ya kibinadamu, ukiangalia tu yule mtoto hivi umlete mbele zako,
With our physical eyes, if you look at that child physically,
kweli bila Mungu kumtambulisha unafikiri ungemfahamu?
without God announcing her, I don't think you know her.
Usingemfahamu.
Maybe you would not know her.
Maana hali yake tu ya physical
Because her physical,
hawezi kufahamika.
people cannot know her.
Ni mlemavu, macho yake utafikiri ni kama haoni,
She's disabled. She's blind.
lakini kwa sababu alitambulishwa na Mungu
But because she was announced by God,
na akaimba ule wimbo ya kwamba Mungu unitambulishe,
and she sang a song, God announced me.
na kweli Mungu alimtambulisha,
And truly God announced her.
akatambulisha na familia yake kupitia yeye.
And she announced her family through her.
Yule mtoto ukimuona hauwezi ukakubali, lakini leo familia ipo imara kwa sababu ya yule mtoto.
That child, when you look at her, you cannot accept it. And the family right now were firm, and she was announced by God.
Akatambulishwa na Mungu kama alivyoimba, na Mungu akamtambulisha kweli.
As the way she sings, really God announced.
Hivi anakaa mezani na watu wakubwa, anakaa mezani na watu wa ajabu ambao wakufikiria kama wanaweza kukaa naye.
And now she's sitting with big people in the table. She's sitting with people who she didn't even expect to sit with them.
Nyumbani kwao kunaingia wageni wa ajabu.
In her house, there are really big visitors.
Ukiangalia interview yake, hata mama huwa anaona aibu kuingiza watu watakaa kwenye viti gani.
If you look at the interview, her mother is ashamed where people will sit.
Lakini Miriam alitambulishwa na Mungu.
But Miriam was announced by God.
Alitambulishwa na Mungu.
She was announced by God.
Acha Mungu akutambulishe.
Let God announce you.
Mungu akikutambulisha, hakuna anayeweza kusimama.
When God announces you, no one can stand.
Mungu akikutambulisha, hakuna atakayesema hapana.
When God announces you, no one will
Kule nyuma utaona tu kunakuja mtu anakuja kukuambia tafadhali unaitwa kule mbele.
Even if you're sitting at the back there, you will see somebody coming. They'll come and tell you. They say, please, they are calling you up front.
Hayo ndio mambo ya Mungu.
Those are the things of God.
Lakini ukianza vya kujitambulisha wewe mwenyewe, utafika unakaa kiti cha mbele, kumbe ni viti vya wachungaji.
But if you start showing yourself, you will sit in front. Those are the seats of the pastors.
Alafu unakuja kushikwa mkono, hata kama wakienda polepole tayari wameisha kutoa.
And they'll hold your hand. Even if they go slowly, truly they have removed you.
Unaambiwa kwamba hiki kiti hauwezi kukaa, wewe ndio kae pale.
That you can sit here, go and sit back there.
Na watu wote wanakuona.
And people will see you.
Si unaona tulivyokaa hivi?
You see how we're sitting here.
Mtu akitoka kule nyuma atembee huku, kila mtu atapea attention kwake, kuna nini kinaendelea.
If somebody comes to stand here, people will pay attention what's going on there.
Kwa hiyo utakuwa ushaona aibu, unarudishwa nyuma.
And then you'll be ashamed. They're taking back.
Lakini Mungu akikutambulisha, hata kukiwa kwenye mkutano wa watu 10,000, hata ukiwa kwenye kona kule, watakoseshwa amani na aliyekutambulisha.
But when God announced you, even if there is 5,000 people in the conference, even if you're in a corner there, they will not be at peace until they announce you.
Na utaona mtu anakuja anakata katikati ya watu, anakuja kukwambia ya kwamba unaitwa kule mbele, kuna nafasi yako.
And you see somebody coming, crossing the people, and they'll call you, come here, there's a place in front.
Kwa sababu aliyekutambulisha yeye ni mkubwa kuliko wale 10,000 wote walioko pale.
Because the one who announced you, he's big because more than people who are standing there.
Kwa hiyo wewe ukitambulishwa na Mungu, ni Mungu tayari anatembea na wewe.
So when you're announced by God, it's God walking with you.
Mungu akikutambulisha mahali pote unapokanyaga, ni Mungu ndiye anayekanyaga pale.
Wherever God announced you, where you step, that's where God is stepping.
Mimi wakinitambulisha kama Dorcas, Mungu akinitambulisha, watu hawataniona mimi, wanamuona Mungu mkubwa ndani yangu, na wote wanakosa amani kwa sababu Mungu amefika.
If me, Dorcas, if God announced me, people will not see me. People will see big God inside me. And people will be not at peace because God is here.
Mungu anatembea na sisi vile anavyotutambulisha.
God is walking with us when He announces.
Kwa hiyo ngoja Mungu akutambulishe.
So let God announce you.
Usitambulishwe na mwanadamu.
Don't be announced by people.
Unaweza ukangoja mama yako akutambulishe, unaweza ukasema mme wako akutambulishe.
You will wait maybe your mother to announce you. Maybe your husband to announce you.
Ona huyu Daudi alisahauliwa na baba yake mzazi.
Look at David, was forgotten by his parents.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu akikutambulisha,
When God announced you,
hakuna kingine kinachoshinda hicho.
nothing is more than that.
Na ndio maana tunang'ang'ania kwake, kwa sababu atutambulishe katika ulimwengu,
And that's why we are sticking to him. So he can announce us in the world.
atutambulishe kila mahali tunapopita.
So he can announce us wherever we walk.
Hata Bwana Yesu
Even Jesus, he was announced by God.
alitambulishwa na Mungu, na yeye ndo alikuwa mtoto wa Mungu, lakini Mungu alimtambulisha kwa sababu anajua yeye akimtambulisha.
And he was the Son of God. But God announced him. Because you know when he announced him,
Na ndio maana sasa ule uwezo Mungu alikuwa, Yesu alikuwa nao, kwa sababu alitambulishwa na Mungu.
and that's the power that God Jesus had. Because he was announced by God.
Ndio maana miujiza na maajabu ikatendeka, kwa sababu tayari Mungu alimtambulisha.
And that's how miracles happen. Because God already announced him.
Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Matendo,
We're going to read in the book of Acts,
Matendo 13
Acts of the Apostle 3, chapter 3,
mstari wa 22.
22.
Tunasoma Matendo ya Mitume sura 12 na mstari wa makumi mbili na sura 13 na mstari wa 23.
22.
22.
Matendo 13 mstari wa 22.
So Acts 13:22.
Maandiko yanasema, na alipokwisha kumwondoa huyo, akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na wakati sasa yule mtumishi mkubwa aliyekuwa mbele ya Daudi ambaye ni Sauli,
And when the king who was on top of David, who was Saul,
wakati alipoondolewa sasa, Mungu mwenyewe sasa anasema akajichagulia ambaye ni Daudi, ambaye Mungu alipendezwa na moyo wake.
when he was removed, God himself said, he chose himself who is David, the one God was pleased with his heart.
Mungu alipendezwa na moyo wa Daudi.
God was pleased with David's heart.
Mungu anapendezwa na mioyo yetu.
Is God pleased with our heart?
Tunakuja kanisani
We are coming in church.
kila Jumapili, hatukosi.
Every Sunday we come, we don't miss.
Lakini Mungu anapendezwa na mioyo yetu?
Is God pleased with our heart?
Hiyo ni swali kwako na kwangu pia.
That's the question to you and to me too.
Na wewe mwenyewe ndio unajibu na mimi pia ninajibu.
And you are the one who have an answer, and also I have an answer.
Maana huu moyo ambao Mungu alituwekea ni sanduku ya ajabu.
Because the heart that God gave us, it's a big case.
Hauwezi ukajua kilichoko ndani ya mwenzako.
You cannot know what is in somebody.
Wewe ndiye unayejua kama Mungu anapendezwa na moyo wako.
You are the only one who knows if God is pleased with you.
Wewe mwenyewe ndiye unayejua kama Mungu anapendezwa na wewe.
You are the only one who knows if God is pleased with you.
Lakini Mungu alimshuhudia Daudi ya kwamba anapendezwa na moyo wake.
But God testified about David that he was pleased with his heart.
Mungu alipendezwa na moyo wa Daudi.
God was pleased with David's heart.
Na akasema ya kwamba Daudi atakwenda kufanya mapenzi yake yote.
And he said David will do God's will, the will of God.
Mapenzi ya Mungu. Tena mwisho ikamalizia yote.
He said all of them, not half.
Sio nusu. Kuna wakati mwingine tunachagua.
Sometimes we choose
Hapa naweza, hapa hapana.
that here I can do it. No, here I cannot do it.
Daudi alifanya mapenzi ya Mungu yote.
David did the will of God, all of them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tufanye mapenzi ya Mungu yote
Let's do the will of God, all of it.
kama Daudi alivyofanya.
As David did.
Kama Daudi alivyofanya mapenzi ya Mungu yote bila kuacha hata moja.
As David did. The will of God, all of it, without left one.
Mungu akikwambia fanya hivi, haya ndio mapenzi yangu, ufanye.
When God tells you, do this, this is the will of God.
Tusibishane na Mungu.
Don't argue with God.
Wakati mwingine kibinadamu tunaanza kubishana na Mungu.
Sometimes in our human, we start arguing with God.
Utasikia Mungu, hili ninaweza, lakini hili siwezi.
You say, God, this I can do this. I cannot do this.
Inabidi tufanye mapenzi yake yote.
We have to do the will of God, all of it.
Bwana Yesu asifiwe. Na tutakapofanya mapenzi ya Mungu yote, hapo lazima tutampendeza Mungu.
Praise the Lord. And when we do the will of God, that's when we'll please God.
Mungu anaweza akakwambia uanze kuja kwenye maombi, anakwambia uje na Jumamosi kwayani, anakwambia ukimaliza kwaya uende uangalie wagonjwa, anakwambia ukimaliza kuangalia wagonjwa uende na kwenye nyumba ya mchungaji ukafagie.
God maybe can tell you, come to prayers. He said, maybe come to choir. He said, when you finish choir, go and see the sick people. And when you finish, go to a pastor's house and clean.
Lakini unasema Mungu, hayo yote nitayaweza.
And you tell God, can I do all this?
Daudi alifanya yote,
David did all of them.
hakuacha hata moja.
He didn't leave one.
Na sisi tunakuja kila siku kumwabudu Mungu, lazima tuyafanye mapenzi ya Mungu.
And as we are coming every time to worship God, we have to do the will of God.
Hapo ndipo tutaweza kumpendeza Mungu.
That's where we can please God.
Tukifanya mapenzi ya Mungu yote bila kuacha hata moja, bila kuchagua chagua.
If we do the will of God, all of it, without leaving any or choosing any.
Wengine utakuta huyu anaweza kufanya,
It's like, this one can do this.
hapo Mama Elia anaweza, hapo Mama Josefu anaweza, lakini mimi siwezi.
There, Mama Elia can do that. There, Mama Joseph can do it. Me, I cannot do it.
Tufanye mapenzi ya Mungu yote, kwa sababu hii kazi ya Mungu ambayo tumeitiwa ni sisi wote tufanye kazi yake na mapenzi yake yote,
Let's do the will of God, all of it. Because this is the work of God that will be called. It's all of us, we are called to do his will, all of us.
kwa sababu sisi wote tunaitwa tuko wa Kristo.
Because all of us, we are called Christians.
Kwa nini tusifanye mapenzi ya Mungu?
Why we cannot do the will of God?
Fanya mapenzi ya Mungu ili umpendeze Mungu.
Do the will of God so you can please God.
Fanya mapenzi ya Mungu ili Mungu apendezwe na wewe.
Do the will of God so God can be pleased with you.
Fanya mapenzi ya Mungu ili Mungu akuone jinsi unavyojitoa kumtumikia.
Do the will of God so that God can see how you give yourself and don't leave any.
Usiache hata moja. Na Mungu hawezi kukupa ambayo hautaweza.
And God cannot give you things that you cannot be able.
Lile ambalo anakuambia lazima anajua utaliweza.
Whatever he gives you, he knows that you can do it.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kusoma tena Mathayo sura ya 3
We're going to read in the book of Matthew chapter 3,
16 na 17.
16 to 17.
Mathayo 3:16 kwa 17, maandiko yanasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikafunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hapa tumeona jinsi Yesu pia alivyoshuhudiwa na Mungu.
Here we see how Jesus was announced by God.
Wakati Yesu alipokuwa anabatizwa, na sauti ya Mungu ndipo ikashuka ikasema ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, mumsikilize yeye.
When Jesus was being baptized, and that's when the voice of God came down, that this is my beloved son that I am pleased with. Listen to him.
Na hiyo sauti wote waliokuwa pale waliisikia,
And the people around that, they heard the voice.
na huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu.
And that was the plan of God.
Mungu hawezi kukutambulisha huko ndani umejifungia chumbani.
God cannot announce you when you are closed in your house.
Kutambulishwa inaonekana ya kwamba utambulikane wazi.
To be announced, it means you will announce outside.
Kwa hiyo Yesu naye alitambulishwa, wote walio pale walisikia ya kwamba kweli huyu ni mwana wa Mungu.
So Jesus was announced and people around there, and they knew that this is the Son of God.
Na ndiyo maana waliendelea kumfata kila mahali alipokwenda, kwa sababu alitambulishwa na Mungu.
And that's where they followed him wherever he went, because he was announced by God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu mwenyewe alitambulishwa.
Jesus himself was announced.
Kwa hiyo na wewe acha Mungu akutambulishe.
So also you let God announce you.
Acha Bwana Yesu akutambulishe.
Let Jesus announce you.
Kwa sababu ukitambulishwa naye hakuna chochote kinachoweza kusimama kinyume.
Because when you're announced by him, nothing will stand against it.
Maana Mungu tayari amekwisha kukutambulisha.
Because God already announced you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na hii kutambulishwa ndio ile Daudi aliyotambulishwa na Mungu.
And this to be announced, this is what David was announced.
Daudi alitafutwa na Mungu.
David was searched by God.
Daudi hakumtafuta Mungu.
David did not look for God.
Alikuwa zake shambani, lakini Mungu akaja mpaka kwao, nyumbani kwao, anakuja anamtafuta.
He was in the field. God came to his house to look for him.
Mungu hatashuka mbinguni eti tunamwamini Mungu kwa imani.
We believe God by faith,
Lakini Mungu yuko ndani yetu.
but God is inside us.
Ukimwona Pastor Polidoro anakuja kwako, ujue Mungu amefika kwako.
When you see Pastor Podo comes to your house, know that God is in your house.
Kwa hiyo unaweza ukasema leo nilitembelewa na Mungu.
You can say, I was visited by God.
Ukiona wachungaji wanafika kwako, au ndio Mungu.
When you see the servant of God, they come to your house, those are God.
Bwana Yesu asifiwe. Maana hata kwa Yesu Mungu hakushuka na miguu.
Because even with Jesse, God did not come down.
Alituma mtumishi wake ndiye aliyekwenda kwa niaba ya Mungu.
He sent a servant of God to go to their house.
Na wakati alipofika na akasema huyu hapana, huyu hapana, maana Mungu ndiye aliyekuwa ndani yake.
And when he said no, no, because God was inside him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Daudi alitafutwa na Mungu mpaka watu wanatumwa waende shamba, hatujui ilikuwa kutembea mileage ngapi kwa mguu,
David was searched by God. They sent people to look for him. I don't know how many mileage.
lakini akatafutwa na Mungu.
But he was searched by God.
Na sisi pia Mungu anatutafuta.
And God is searching for us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu anatutafuta.
God is searching for us.
Na ndio maana kila Jumapili tunakuwa na watumishi wa Mungu wanatuhubiria, kwa sababu tunatafutwa na Mungu.
And that's when the servant of God, they stand here and tell us that God is searching for us.
Tunaonywa kila siku kwa sababu Mungu anatutafuta.
And we see that God is searching for us.
Na unapotafutwa na Mungu ujione kwamba wewe ni wa thamani.
And when you're searched by God, know that you are valuable.
Usijiacheache nyuma, hapana.
Don't put yourself back.
Mungu alikufa, alituma mtoto wake wa kwanza ambaye ndiye Yesu Kristo.
God sent his only son, the first son. That is Jesus Christ.
Akaja akabambwa msalabani, akateswa, alipigwa, mwisho wakafa na akazikwa kaburini siku ya kwanza, ya pili na ya tatu akafufuka, na leo yuko hai.
He was crucified on the cross. He suffered. He was beaten. And later he died. And he was buried on the first day, on the second day, and on the third day he rose. And he's alive.
Alikuja kututafuta sisi.
He came to search for us.
Kwa hiyo na wewe ulikuwa shambani unanuka majani, lakini Bwana anakuja kukutafuta wewe.
So you were in the field. You smell like farms. But God is searching for you today.
Ujione kwamba wewe ni mtu wa thamani.
Look, see that you are valuable.
Unapopita katikati ya watu ujione ya kwamba wewe ni mtu wa thamani, hauko kama wale wengine.
When you pass up across people, know that you are a valuable person. You are not like everybody else.
Hata unapokuwa kwenye ndege ukae kabisa unajiamini kwamba mimi nilitafutwa na Mungu na hakuna kitakachofanyika katika hii ndege kwa sababu mimi nimo.
Even if you are in the airplane, sit and say that I was searched by God. And nothing will happen in this plane because you're here.
Hata kama kuna chochote ambacho kingetokea, lakini kwa sababu mimi nimekaa, Dorkasi niliyetafutwa na Mungu, Cheusi aliyetafutwa na Mungu amekaa kwenye ndege, ndege inaenda.
Even if there was something that's going to happen, but because I'm sitting here, that Dorcas, I was searched by God. Jerusalem was searched by God. I'm going.
Hata kama ilikuwa imepanga kufanya ajali, haitafanya tena kwa sababu wewe uko ndani.
Even if it was planned to have an accident, you will not do again because you're sitting there.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapopita usijidharau, ujione kabisa kwamba wewe ni nani.
So wherever you're crossing, don't look at yourself and say you're valuable.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ujione kwamba ulitafutwa na Mungu.
See that you were searched by God.
Yale mateso aliyopata.
The suffering that he got.
Wengi wetu hapa tukiweka picha ya Yesu, tunatokaga macho isha vimba na kulia.
A lot of us, when we put a movie here of Jesus, we come out, we are crying, our eyes are red.
Tunatoka tena uwezi hata kusonga ugali, umelia mpaka.
Say you can't even cook because you cried a lot.
Lakini ni kama tena ile thamani ya Yesu kufa, baadaye tunalia pale, tukitoka tunasahau.
The value of Jesus dying, we cry when we're watching, when we go out, we forget.
Ulie na umaanishe ndani yako ya kwamba haya yote aliyopata ni kwa ajili yangu mimi Dorkasi.
Cry, and you mean it inside you, that all this that Jesus got, it was because of me, Dorcas.
Haya yote aliyopitia ni kwa ajili yako wewe Rebeka, kwa sababu neno limesema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kupigwa kwake sisi tumetambulishwa, kwa kupigwa kwake sisi tuko huru, kwa sababu amekufa ili atutafute sisi.
That all that Jesus went through, it was for you, Rebecca. Because the word of God said through his beating that we are healed. Through his beatings that we are announced. That through his beating that we are free. Because he died so that he can search for us.
Bwana awabariki jioni ya leo, asanteni sana.
May God bless you this evening. God bless you.
Makofi na vigeregere kwa Bwana Yesu. Makofi na vigeregere kwa Bwana Yesu. Amen. Na niseme tu neno moja.
I want to say one word.
Kuko watu wako na vision kubwa Mungu aliyowapa ya kwenda nao mbali.
There is people God has big vision, they're going to go further with God.
Lakini tuko bloqué
But we are stopped,
na tunaweza kufa bila kuyaona
and we can die even without seeing them.
kwa sababu mioyo yetu inashindwa kusamehe.
Because our hearts are very heavy to forgive.
Jambo ambalo labda limeshapita miaka mwaka, kama vile alituambia miaka 2, miaka 5,
Things that pass maybe 1 year, 2 years.
lakini hata mwenzako akikusogelea
But even if your friend comes to you close,
nasema mimi, kuko lugha ingine wanasemaga uyakipaga, mimi nilishaka mtapika, nilishamtapika.
sometimes we say things like pagans, like, oh, I threw them away, I threw them up already.
Ni anajipendekeza kwangu tu, lakini mimi nilishaka
He said, they're just pushing themselves to me. I'm done with them.
unajibloke, hautaenda fasi.
You block yourself, you cannot go further.
Kuna neno ambalo ule mhubiri Papa Adrien alileta hapa, Pastor Sefas
There was a pastor who was brought here.
alisema neno
He said this.
umuprofite mtu angali mweshere. Wangapi wanakumbuka lile neno?
He said,
Muprofite angali mweshere.
take advantage when somebody's still cheap. Amen. When they're still low.
Lile neno ilikuwa bomu.
Though that word is like a bomb. Amen, amen, amen.
Wakati ambako Daudi
So when David,
alienda kuangalia ndugu zake, akakuta Goliati yuko anatukana.
when he went to see his brothers, when he found Goliath was insulting,
Mkubwa yake alimwambia, unafuata nini tena?
his older brother was asking, what are you looking for again here?
Sitarudia kwenye mahubiri, tumebarikiwa sana. Amen.
I'll not go to the preaching, we're already blessed.
Lakini wakati Daudi aliteremka kupambana na Goliati,
But when David went in the valley to fight with Goliath,
walijua wataenda kuokota maiti.
they knew they're going to take the corpse.
Wakakuja kumwona anapanda na kichwa
And they saw him coming up with the head of Goliath.
cha Goliati. Mimi na weye tujiulize, wakati watu wanapiga vigeregere na makofi,
You and me. Me and you, let's ask ourselves. When people were shouting for David,
wandugu zake najua walienda wanasema, unapiga makofi ni mdogo yetu huyu.
I believe his brother said, you are clapping, that's my younger brother.
Wewe unapiga makofi unamjua mdogo yangu ule.
Do you know that that's my younger brother? Amen, amen, amen.
Niliwahi kuona fasi moja kanisani, yani mama Dorcas ameprofetize akuhubiri.
I saw one place at a church. Mama Dorcas did not preach, but she prophesied.
Mhubiri alikuwa ndo atahubiri.
The preacher is the one who was about to preach.
Huseni pale akamkamata, alikuwa mtu tu pamba pamba, wakongomani wanasema
Hussein got the person, very simple.
kama vile iko kumlango. Akamkamata akamuikalisha kule.
He put the person behind.
Sasa pastor wa kanisa alipokuja
But when the pastor came of the church, He was surprised.
akashituka, Iko anatafuta mhubiri iko wapi?
He's looking for the preacher. Where's the preacher?
Kumuona wamemuikalisha kule.
He saw that he's behind there.
Hakutuma watu.
He did not send anybody.
Pastor mwenyewe alienda kumkamata.
The pastor himself went to get him.
Kwa hiyo aliyempokea anaanza.
So the one who received him was shy.
Kumbe na hiyo siku yeye ndo atahubiri.
For that reason, that day, he was the one who had to preach.
Na Mungu alimtumia kwa nguvu zisizokuwa za kawaida.
And God used him powerfully.
Sasa kulikuwa ndugu yake.
So there was his brother there.
Sasa watu wakipiga makofi, anawafuata, ndugu yangu ule.
When people were clapping hands, he said, that's my family, that's my family.
Akiona mwenye kulalamika, amina.
The one who's saying, amen, amen.
Anasema ndugu yangu ule.
That's my family, that's my family.
Ndugu yangu bwana, sasa ni wewe tuko tunasema ndugu yangu ule.
That's my family right there.
Unajua kwamba wazazi wako kuna shida juu ya namba yako ya simu kwa jirani kwenu.
You know your parents have problems with your phone number because of your family member back home.
Hii kidogo tu chorus Mungu amekuonyesha ya kufika hapa.
Just a small chorus that because you're here in America.
Phone number yako iko rare kule nyumbani.
Your phone number is very rare to find.
Wazazi wako wanatukana, utazani alimzala ye peke, anafichika.
Your parents are getting insulted, like they think they gave birth to themselves. They're hiding him.
Amezungumzia samehe na ujenge kuyafanya mapenzi ya Mungu
She said about forgiving and to build to do the will of God.
ambayo Mungu amekuonyesha pako makubwa mbele yako.
Whatever God has tested you, there's more ahead.
Na pia hapana kumzara. Ngoja niseme kitu kimoja hata kitakushoke.
I want to say something to you that will be shocking to you.
Mtu anakuita kusimu naangalia
When somebody calls you on the phone, you look
na unasemaga na simu.
and you talk with the phone.
Atanambia nini huyu?
Say, what are they going to tell me?
Wewe unafanya hivi huyo haoni, lakini Mungu anaona jinsi unamrejete.
You do this, they don't see it, but God,
Kesho unashindwa kumprofita iko mweshe.
you don't get advantage while they're cheap.
Kesho utaanza kusema tulianzaga naye, mimi ndio nilikuwaka hivi, nilimwambia juu.
Tomorrow, you say, yeah, we started together. Me as though I was the one doing this.
Ulishindwa kumprofita angali mweshe.
You didn't get advantage when they were cheaper.
Tusimame. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tutaomba maombi.
We're going to pray.
Nitaomba walete watoto, watoto wanarudia kwa masomo. Tunataka tuombe juu ya watoto wetu kwa ajili ya rentrée scolaire.
We're going to call all the kids to pray for all the kids because they're going back to school.
Katika hii vacances umekaa nao,
During this summer break, you stay with them.
umeona gisi hata watoto kuna mabadiliko ndani ya nyumba.
You see there's changes in the house.
Lakini sasa wanataka kwenda kuingia katika ulimwengu mwingine
Now they are going to get in the another world.
ambao sisi hatutakuwa na uwezo wa kuwafuata kwenye wanaenda.
We don't have, we are not able to follow them where they go.
Lakini tuna umoja ambaye tumehubiriwa hata porini, yeye haziwiliwi kufika.
But we have one that once we preach that he gets even in the field.
Tuwaweke mu mikono ya Mungu.
Let's put them in the God's hand.
Mungu atembee na watoto wetu.
May God walk with our kids.
Wale wote ambao wanasoma,
All the kids that they go to school, we want to pray for them.
tunataka tuwaombee.
Hata naanza masomo.
Tunataka kuomba
We want to pray for all the kids.
Mungu awasaidie.
May God help them.
Watumishi wa Mungu, Papa Juma, Papa Pastor Lupande, Pastor Emmanuel, njoni.
All the servant of God to come.
Watumishi wa Mungu, njoni tuombee watoto.
All the servant of God to come.
Alituambia Mama Dorcas, hatutamuona Mungu kwa macho ya mwili.
Mama Dorcas told us that we're not going to see God physically.
Mungu yuko ndani ya watu wake.
God is inside people, his servants.
Na nyinyi ni warepresenta wa Mungu hapa chini ya jua.
Those are the representative of God on earth.
Tudeklare maneno ya baraka.
Let's declare blessing.
Ibrahimu alideklare maneno ya baraka kwa Isaka
Abraham declared blessing to Isaac,
na yakamfuata.
and they came to him.
Ninavyoomba kweli, najua wasi yale yaliyo mema, najua katika shida Wanichukua nama. Twende kuomba, tuinue mikono juu ya watoto.
Let us pray.
Kanisa nzima mwelekeze wazazi mwelekeze mikono kwa watoto.
All the parents put your hands on head.
Mungu unayeishi milele, wewe unayejua kulinda, mlinzi asiyelala wala kusinzia. Sauli alitafuta wanadamu wamlinde. Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Tunaweka watoto hawa. Wakati Israeli wako Misri, Farao alikuwa tayari kuachilia wazee, lakini akasema nataka vijana nibaki nao. Musa akasema tutaenda na watoto wetu katika jina la Yesu. Hatutamwachia shetani watoto wetu, hatutamwachia. Mungu wangu, tumehubiriwa juu ya mafuta ambayo Daudi aliyoweza kupakwa. Simba ilikuya, dubu ikakuja, Goliathi akasimama. Daudi alikuwa na mafuta. Roho Mtakatifu ndiye alikuwa mlinzi wa Daudi. Ninamimina mafuta juu ya watoto hawa yapate kuwalinda, mafuta ya kutawala, wasitawaliwe na dhambi, wasitawaliwe na mapepo, wasitawaliwe na nguvu za giza, wasitawaliwe na esheke, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho, kila roho, kila roho isiyekukiri kwamba wewe ni Bwana isifuatane na watoto hawa. Chakula watakachokula, vinywaji watakavyokunywa, Baba, tunavitakasa kwa damu ya Yesu. Tumeleta watoto hawa uwafanye kuwa vichwa wala wasiwe mikia, katika jina la Yesu. Waepusha na makundi, makundi ya kuvuta bangi, makundi ya ulevi, tunawaweka mikononi mwako. Kilicho mikononi mwako hakuna wezaye kukikunyang'anya. Tunakemea magonjwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fungua akili zao, fungua akili zao, fungua akili zao, wape akili ya kutawala, watawale ndani ya nchi hii, watawale ndani ya nchi. Mungu wa Israeli, wanapofundishwa wote watambue maradufu kwa jina la Yesu. Asante Mungu, tunawabariki waingiapo, watokapo, tunawabariki, tunawabariki, tunawabariki. Baraka za mafanikio kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ulinzi wako uwe juu yao. Tunakemea pepo za wachawi, tunakemea pepo za wachawi, tunawaficha ndani yako wasionwe na maadui kwa jina la Yesu. Tunakataa magonjwa. Oh, emergency isiwe adresi ya watoto hawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, tunakushukuru Mungu, tunalibariki jina lako kwa jina la Yesu Kristo, amen. Turudi kwenye tulitoka.
Let's go back where we came from.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Tunaenda kuomba maombi ya kufunga.
We're going to pray for closing.
Ndani ya kufunga tunaenda kuomba juu ya nchi ya Tanzania.
While we are closing, we're going to pray for the country Tanzania.
Nchi ya Tanzania, roho ya mauti inaandama nchi ile.
In Tanzania, there's a spirit of death that is surrounding the country.
Hapa piti wiki hausikii watu wamekufa kwa ajali.
There's not every week there's people dying.
Hapa juzi kama ni jana sijui kulikufa watu 60 kwa ajali ya moto.
There were 600 people died just 3 days ago. 60.
60, 60.
60, 60.
Walikufa kwa moto.
They died by fire.
Serikali iko na wanajeshi.
The government has soldiers.
Iko na wanamgambo wanaita sijui wa polisi.
They have police around.
Lakini vita hivi sio vita vya damu na nyama, ni vita vya kiroho.
But this fight is not physically, but it's spiritual fight.
Na Yesu ndiye alisema kwenye Ufunuo,
And that's when Jesus said in Revelation,
aliye na uwezo wa mauti ni yeye.
the one who has power of death is him.
Alimwambia Yohana, nina funguo za kuzimu na mauti.
He told John that I have the power of death and life.
Wazo hili lilinikujia, niliona ule rais,
This thought came in me. I saw the president.
kwa kweli kila mwanadamu iko na madhaifu yake na mimi siyajui ya kwake.
Truly, a person can have setbacks in their life.
Lakini kuna kitu kimoja nilikiona kikanifanya nikasikia hata majonzi.
But I saw one thing. I felt something emotional.
Kuna ndugu aliuguza sijui mama hospitali,
I saw a brother who had maybe had a mother in the hospital.
alikuwa mwanamke.
It was a lady.
Mama akafariki na bili ikakuja ya 5 million.
The wife died and the bill came 5 million of Tanzanian money.
Na anasema hana ndugu. Modesta alituimbisha sina baba sina mama, ninaye Bwana wangu Yesu Kristo.
And the person said, doesn't have family, as the song we sang today.
Kwa hiyo huyu ndugu hana za kuzika na bili inakuja.
This brother, they didn't have even for the burial, and the bill came from the hospital.
Lakini Mungu wa mipango akampitisha rais mbele yake.
But God of plans, he brought the president before him.
Ule mama akaenda kaanguka kwenye miguu.
The mother went and fell down in the president's feet.
Akamwambia rais, unisaidie.
He said, President, help me.
Akamwambia msaada wako unataka nini?
What do you want me to help you with?
Akasema mama yangu amekufa, maiti iko hapa.
She said, my mother died and the body is there.
Na ili kwa kutoa maiti wananilomba 5 milioni.
And to take the body, they asked me 5 million of Tanzanian shillings.
Sina mtu, sina msaada.
I don't have help. I don't have anybody.
Akageukia viongozi wa hospitali.
And she turned to the people from the hospital.
Akasema bile ya huyu mama muniweke mimi kukichwa.
He said, the bill of this mother, put it in my head.
Mumwache aende achukue maiti.
Let her take the body.
Alafu akagusa mfuko akatoa na 500,000 shilling.
And he took money from his pocket. It was 5,000 shillings.
500,000 shilling.
500,000 shillings.
Akamwambia mama, hii nayo itakusaidia njiani.
And he said, this will help you.
Niliona hii video nikasikia Roho wa Mungu ananipiga.
When I saw this video, I felt the Holy Spirit hit me.
Akasema huyu ni mtu wa kumwombea kwa Mungu.
That this is a person you have to pray for.
Na sisi tunakumbuka mema ya Tanzania.
We also remember the goodness of Tanzania.
Walituhifadhi
They kept us.
hata tulifika leo, tulipita kwa mikono ya Tanzania.
Even if we are here, we passed in the hands of Tanzania.
Twende tuombe kwa kusimamisha mauti ndani ya nchi ile.
Let us pray to stop the death in Tanzania.
Twende, paza sauti yako.
Lift up your voice.
Paza sauti yako kwa jina la Yesu.
Lift up your voice.
Tunasimama na mimina damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya roho ya mauti ndani ya nchi ya Tanzania. Na mimina damu ya Yesu kuziwia roho ya mauti, kuziwia roho ya mauti, mauti ya kuua watu mapema katika jina la Yesu. Na mimina damu ya Yesu katika nchi ya Tanzania kwa kuziwia roho ya mauti, kwa kuziwia roho ya mauti, kwa kuziwia roho ya mauti. Mauti ikanyamaze, na mauti ikanyamaze kimya. Tunasimamisha kama vile ambako Joshua alivyosimamisha, akasema jua lisimame na mwezi usimame kwa jina la Yesu. Mauti nyamaza, mauti nyamaza, mauti ondoka, mauti toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Tunaomba deliverance
Mungu na yeye milele.
Pepo za vifo ambavyo vimeandama nchi ya Tanzania nimekemea jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninamuweka rais wa Tanzania mikononi mwako.
Nimekanyaga ibilisi na njia zake zote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ulimrudisha Dorcas kwenye uhai juu ya kutenda mema.
Naamini kwamba wewe Mungu muweza wa yote unaweza kutenda, sababu ni wewe
Mwanamke mjane, mtoto wake alikuwa alishakufa, ukamrudisha kwenye uzima kwa sababu ya kutenda mema.
sababisha waliokuomba toka awali hawakushindwa, walipata walikio.
Neno lako linasema hakuna siku ubaya utashinda wema.
Nimesimama
Nimeguswa na wema wa baba huyu,
kwa ajili ya nchi ile na wale waliomo kuwasimamishia pepo hizo za magonjwa za na mengineyo yote ambayo yashinda, nimeyakanyaga
nimeguswa na wema. Mungu wangu, Bwana msaidie. Mungu uliyemwongezea Dorcas kuishi, ukampa maisha.
mpaka sasa. Natangaza ushindi.
Hezekia, naomba juu ya rais huyu, mupe maisha marefu, aendelee kusaidia watu, Maneno, uko Mungu wa matendo. Anaonesha Mungu, anaonesha matunda, matunda. Huyu mama maiti ingeozea ndani ya hospitali, lakini alionyesha wema. Ninaomba Bwana Mungu, cheo umempa, pesa umempa, magari umempa, walinzi wanadamu umempa, lakini uzima, uzima, hivi vyote ulivyompa haviwezi kumpa uzima. Uzima uko mikononi mwako. Ninamuombea, tunamuombea uzima, tunamuombea wingi wa siku, tunamuombea umupe kuishi hata wakati atatoka kwenye madaraka. Moyo huyu wa msaada uendelee kuambatana na maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Na wema huyu hata wakati utakapomtoa duniani, huyu wema ukumbuke familia yake kwa jina la Yesu. Ninabariki mkutano wa leo Bwana, ninaubariki, ninaubariki. Bariki neno lako ndani ya maisha yetu. Ninakemea nguvu za magonjwa, mipango ya kuzimu, kila nguvu za giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tuinue Mungu, tuinue Bwana, inua wanyonge, inua waliosahaulika, inua waliodharaulika, inua waliokatishwa tamaa, rudisha matumaini. Maandiko yanasema kwenye Waebrania, Mungu haoni aibu kuitwa Mungu wetu. Haukuona aibu kujitambulisha ndani ya nyumba ya Yese kwamba huyu ndiye niliyemchagua. Asante Bwana, asante Mungu, timiza ndoto ya wale ambao umewapa ndoto ndani ya maisha yao. Fungua milango ya maono uliyowapa, utupe moyo wa nyama wa kusamehe unaobloke kuendelea mbele na wewe. Asante mwamba wetu, tuepushe na vifo, tuepushe na kila roho inayotaka kutuua kabla ya siku, kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa wema wako, kwa utukufu wa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Makofi na vigeregere, tusalimiane, twende na amani ya Yesu. Iwe mara ya kwanza kwa yule ambaye unaweza kuwa ulikuwa haumsalimii miaka mingi, leo umsalimie.
If there's a person you haven't greeted in a long time, greet the person, please.
Bwana wabariki.